In your head? Is it just me or everyone else? Can we talk about it? Do you wanna talk about it? Yeah. I wanna talk about it, yeah. You know we can talk about it at the 1%, 1% Club. 1%, 1%, what? 1%, 1% Club. 1%, 1%, what at the 1%, 1% Club.
What's up, good people? How you doing? It's your girl, Lady Wanja, on yet another one, and with me here is a bunch of EPL fans. Let me start the introduction from over there.
Simon, timu kubwa Manchester United, kama kawa kama dawa.
Cedric wa F1.
Hata wana morale. Iko eh.
Kijana, tell people.
It's your boy Edu.
Ule wakili.
Timu ni jamo, timu ni jamo, hakuna nyingine. Na mshaambiwa. Kama ni hizo ni vitu zingine, hata tuachie hapo. Tuanze sasa kuongea. Tuanze kuongea.
Waende home.
Eh, hawa sio waende home.
Tell us who you are.
Hata tutoe jacket kwanza ama
Bao moja inafanya mtu.
Si wache wengine waseme jina zao kwanza. Tulia, Oji tulia.
Avae jago.
Tulia.
So yeah, my name is Suleiman. The Blues, Pride of London, manze. Represent.
I'm Giggs. London is blue always.
Yeah.
Giggs alikuwa Man U, bro.
Si wache huyu aseme jina. Si mtulie.
Maliu.
Mtulie.
Chris wa timu kubwa, hata nyinyi najua mnaona.
Gani, gani, gani?
Kwa nyinyi wote mimi ndio nimevaa jezi.
Gani timu kubwa, si useme jina hadi.
Yako imeandikwa.
Eh, bro, iko kwa moyo. Iko kwa moyo, eh. Hiyo ni kitu iko kwa moyo.
Hata Nani amechafua, bro?
Na mbona mnatoa sahihi?
Kijana, tuambie wewe ni wa wapi?
Kijana ni wewe, I'm John, team Man U, team ni kubwa, hatuna kushinda tukivaa sijui jezi, iko engraved kwa roho.
GGMU.
Ushaienda game na watu wa Man U wakipigwa wanaanza kuvaa majacket.
Hapana, hapana.
Wewe unataka na kina nani
Hao watu walikuwa watu wa Arsenal wamevaa jezi za Man U. Alafu mnaanza kusema ni Man U.
Team Blues.
Ah, haiwezekani.
Chelsea.
What do you mean?
Ni kama uende game ya Harambee alafu uniambie uvae jezi.
What do you mean?
What do you mean? Serious.
Huyo jamaa tena si eti aongee sana na wamepata bahati ya bao moja.
Bao moja.
Na unakaza. Toka dakika ya 10.
Wamesahau. Wamesahau sheria ni
Hadi karibu mvunje viti huku mnakaza matako toka dakika ya kwanza. Ai, si
Mngefunga. Huyu jamaa wenu kipara angewasaidia.
Jamaa wetu kipara.
Muwe experience. Sasa wanapata experience.
Kwa hiyo unasema nywele akili ni nywele, jamaa alinyoa sasa hana akili. Ah, ongea tu vizuri nikupate bro. Acha kupitia turudi kona. Kuja kuja direct.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu tupigeni hiyo banta lakini tuweke F1.
Ah, oh, FOMO.
F1 nayo.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Unajua teams gani EPL?
Man U.
Eh, sikia, sikia. Hadi watu wa betting wanajua
What do you mean? Watu wa betting?
Ah, oh, watu wa F1 wanajua
Hapa nimehesabu watu mafans wa Man U wanne hapa.
Watatu na nusu.
Hapana.
Hawa.
Ongea hivyo mjue jamaa. Mjue jamaa ni wa Kitui. Ongeeni kila kitu mnaongea, lakini mjue jamaa. Huyo jamaa ni wa Kitui. Muongee mnaongea.
Two and a half men.
Kanusu, two and a half men.
Sasa hajui ball.
Nyie endeleeni. Nyie endeleeni, waambie wanaweza fika mtaa wakakuta wamelala.
Unajua tu, unajua tutamtuma Katozweni.
Bro, sema hata kitu bro.
Tutamtuma Katozweni apatane na
Sema hata kitu bro.
Sema kitu. EPL is back.
EPL is back. Sasa Yeah.
What are your expectations?
Sasa Masai nini hiyo situationships manze sahi at least jo itabidi bear with us sahi we are engaged kidogo talking stages manze. I'm so sorry. For me manze EPL sasa.
You know already Sule is very poor at responding to people. On the phone. Alafu sasa EPL imerudi.
Oh.
Wow.
Mwambie there's much more things that are important. Unaona?
Yeah.
Wanapanga venye watakodi Arsenal. Mnapanga venye mtakodi Arsenal.
Man U daily. Wallahi, enda bana.
Simon, Simon,
Man U constant.
Apewe na Man U
Wako busy.
Natafuta fan wa Man U.
Let me tell you why Man U fans are problematic. So there's a guy who went online. Let me tell you.
Hiyo unaweza kuwa sued, unaweza kuwa sued.
Story yangu.
Sema allegedly.
Allegedly. No, wakili.
Hiyo nayo hatuwezi kubali. Tuko live.
It is alleged.
Unapiga disclaimer hapo chini. These words are the words of Of the
The opinion.
The opinion.
opinion of our guest and not of ours.
Mimi mwenyewe podcast yangu.
Yako kwanza. Unasema ni yako.
So wait, it is alleged.
Yes.
Wakili umefurahi?
You can proceed.
That Manchester fans are very interesting creatures.
Objection.
Because
Mbona unatuita creatures?
sisi si wote ni creatures.
Hapana, nyinyi creatures.
Humans, humans.
Sisi tuite human beings.
We are the humans.
Unasikia? Already you can see what I'm talking about.
Yeah.
So some lady went online, she was complaining that I don't know, she had a what? She had a special occasion happening at her house or something. The boyfriend left. He went to watch the game. He didn't come back. Man U alipigwa, so I think wakaenda kulewa na maboys.
Story ni yako ama
Sasa venye alipiga huyo boys, nimekwambia it is alleged.
Ulikuwa hapo?
Unasikia watu wa Man U? So, ati the boyfriend told her hata ungekuwa labor room na kuna game ya Man U.
Wako hivi.
Ah, itabidi ukae huko peke yako. I'm like, what do you mean?
Kuna ile meme fulani ya wazungu. Ati babe, what if my water broke today and there's a Manchester game at that particular moment?
Tuna watch.
Tunawatch kwanza game.
Akamuuliza, what's the score?
Shikilia, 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 shikilia.
Oh, yeah.
Hata dem mwenyewe anakuwaga wa Man U, so ataelewa.
Ah, wow. So wait, wait.
Unaelewa? Ah, ni ukweli, ni ukweli, cheki.
You're saying, no.
Mimi siwezi date. Ah, acha nisitoe.
Sema. I see date dem si wa Man U.
Hey.
So you're saying, no, you're saying when you start dating a lady, they have to convert to the team that you support.
She said It's not me.
I'm asking, that's a question.
Allegedly.
Acha tuanzie hapa.
Allegedly.
No, acha tuanzie hapa. Ukidate dem lazima convert kwa timu yako.
Mimi? Acha kwa timu ingine ndo nimpige banta nimnyamazishe kupiga mdomo.
Wewe?
Lazima kuwe na hiyo competition.
Wewe unasema lazima kwa timu yake?
Mbona naongelelewa hapo?
Lazima support. Na support opposition aje.
Lazima kusupport.
Mimi niko na unpopular opinion.
Aha, say it.
Personally, acha
Kiyeye.
Kimimi.
Allegedly.
Sioni ikiwa attractive, eh? Okay, dem ku support ball vigorously ka maboy.
Thank you. Thank you.
Personally.
Sounds
Not, okay, ile once once unaweza sema tu.
Boys.
No, Azizi.
Boys.
Alexis, no.
Alexis ameingia.
Alex anakuwa Mori.
Unaona nini nimesema?
Alex anakuwa Mori. Hata Alex hawezi kutetea. Alex ni Morio. Anafikiri.
So mmesema dem ana watch ball.
Hatujai ona dem anavunjika mguu.
Mwambie kuongelesha direct.
Buda, anavunjika mguu, alafu anacheka.
Sasa nilikuwa nilie.
Ako kwa kitanda na anacheka.
Niko emergency room.
Mimi nafika hosini, unaona mguu imeangalia huko. Kwanza nilipigiwa tenje. Napigiwa simu. Hey, atoka. Maskini umevunjika mguu. Lakini vile anaongea, unajua mtu amepata accident like saizi unajua.
Ngoja shock nini nini.
Shock nini uko like, eh?
Anaongea ako
Unaona ni full
And then no, the reason why niliamini ni yako alikuwa anahema yeye anahema on her behalf.
No, alikuwa analia.
Yeah, yeye alikuwa anahema on her behalf.
Alikuwa analia.
Eh, mimi nafika hosi. Mguu imeangalia huko, Alexis kucheka tu anacheka.
Oh, wait.
Sasa si you've been given another chance.
Kama nini? Anacheka tu.
Anacheka tu.
No, actually what happened? Tukifika hosi, mguu imeshikwa na carton.
Eh.
And then she's like, nilikuwa kwa hewa napitana na makatana na Emirates. Before tuload hiyo joke ati alikuwa airborne for 5 minutes, nilikuwa shangaa Qatar na Emirates iko wapi?
Alikuwa anaruka, anapepea.
I can't tell you how I found myself.
Saa zingine kuhurumia Alexis ni ngumu sana. Akupe chance ya kumhurumia, ya kusympathize.
Dark humor.
Eh, I know. Akupe chance. Wewe ndio unasikia vibaya hata kumliko.
So mmesema dem ana watch ball?
Ni boys.
Ni boys.
Haizi power ball.
Oh, wow. That was that.
Those are unpopular opinions.
Hey, alafu anarusha. Ati mzee anarusha ashakutusi matusi na ashakutukana.
Si ati nakutusi lakini
But ni ukweli.
Inayo.
It's very unattractive bana. Like unaenda bana na yako.
mimi naona ikiwa
Si lazima uende.
Wewe unaona kama bibi support mtu atarudi
Mimi, I know, I feel banta ya dem mwenye ana watch ball inakuwaga funny. Juu hataki kuexplain kitu ajui.
Sasa unaacha tu kipaika paika tu unatoa ni entertainment.
But mimi na
As we agreed, entertainment ni tamu.
Na prefer dem anajua ball.
Hata
Mi ati babe, mbona watu wa 22 wanakimbiza ball moja
Sijaiona nikiagree.
Timu yetu ni gani? Hao wanakimbia ni wagani?
Sijawahi jua.
Hiyo ni kama dem ukiwa movie na dem. Kai, sasa ndio starring. Sasa
Hiyo ni annoying. Wewe nikiwa ni
Mimi ndachoka.
Sasa Sule unataka kuexplain hizo stories zote.
But it's better to have someone
Si kwani Sule, acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali, Sule.
Si lazima ikuwe anajua
Kwani udenge,
Sijua deep sasa kuna shida. Mimi asijue deep sana.
Sasa hapo kuna shida.
Acha nikueleze. Cheki, cheki.
Akaanza kukwambia
Ukiona
Anamuexplain yake na sio
Tulia.
Cheki, Alexis, nauliza tu nani Sule swali moja. Unasema unachoka kushindia kuulizwa maswali na mdenge ukiwatch game nini nini. Si mtawatch game tatu nne azoee. Hatakuwa anauliza hizo maswali, atakuwa anajua hii. Sasa game
Acha nikushow. Mademu wanajifanyaga madwanzi on purpose.
But then
Mademu madwanzi.
Ndio, unajua kwa nini ufanye hivyo? Atest patience yako pale itafika. Juu. Kai, sasa amemshoot.
Simon hao uko na
Hao ni nani wanakuangalia hivyo?
Hii ni true story.
Sasa amekufa.
Mimi ndio maana mnapata ile text ama phone call na kupiga game ikiisha.
And then after movie ama ball. So what are you?
Hey.
John, hujatuambia. Wewe unaweza penda dem anajua ball ama ajui ball? Do you find a girl that at least can watch football? Si ati anajua mpaka hizo mambo za 1921, sijui where it
Sio mwenye umepea, sio mwenye umepea ball.
Jonte anapenda mwenye atabeba hiyo bola.
started.
Unasikia hata na jina.
Yaani
Jonte.
Jonte fresh. Jonte fresh. Kama unaweza beba uko sawa.
So Sule umesema dem anajua ball ni one attractive, yeah?
Yeah, as in, wacha mimi niko na hobbies zangu bana. Sure, hiyo ni kitu me time. Unaona? Me time. As in, enjoy na maboys.
So you'd say football is a boy's thing. Because there's girls who play soccer and they actually, you look at them and you're like,
Soccer.
Eh, sasa hapo tukienda huko.
Wacha niongee, mdomo ni yangu.
Soka.
Wewe utatoa opinion yako. It's called soccer.
Yeah.
Ndio unasema ya.
Inategemea mwalimu wako ni nani. Inategemea mwalimu wako.
Ndio maana ni wa Chelsea.
No.
By the way, unaona hata timu yako inajionyesha tu.
Sule wasi
No. Like there's ladies that play soccer.
No.
So you want to say those ladies utasema
Wanja, kuna kitu nafaa uelewe. Wewe unaweza kuulienda group of schools.
Yes.
Na kuna sisi tulienda group.
Na simwache tu niongee basi.
Tulienda school as a group. Sasa Saimo, that's why anashangaa soka ni nini.
Kandanda.
Sio duanzi hivyo. Unajua, analogy yangu ni NFL haifai kuitwa football. Inafaa hiyo ndio inaitwa handball. Unashikaga ball hivi unakimbia nayo.
Na rugby utaita.
Rugby, sasa rugby na ziada
Hiyo iko na jina yako, hiyo iko na jina
Hiyo iko na jina yake uzuri. Football ni ball. Unaichapa na miguu.
Foot na ball.
Na ball.
Nakubaliana na
Mpira, umesema wasichana wanacheza mpira ni unattractive ama wasichana wanajua mpira. So would you say football is a man's sport?
Definitely.
And rugby sasa.
Definitely.
Even the number says so.
Na rugby.
Na rugby.
Even the numbers. No, because
Mademu waruji, mademu
Na mademu waruji.
No, because no.
Unasema man sport, rugby.
NFL
Kuna mademu wanacheza mpaka rugby.
Ushajikiwa mademu wa NFL? Eh, pepeta.
Acha mwanzo yako ni hii video eh.
No, so that's like saying you would date ladies in certain professions and not other professions.
No.
That's what it sounds like to me.
No.
No, it's like saying that, oh, this lady is a mechanical engineer, she's under cars with overalls and stuff.
No, not really, not really.
Kitu mi nadhani, if I can speak, mi
And she can
Nataka niongee.
nadhani kila mtu tu ako na hobbies zake. Mdenge mwenye anataka kuwatch futa, wacha watch futa. Mwenye hataki kuwatch asiwatch. Borake tu mwenye watch apatane na Sule. Au wataenda sawa.
Hapana.
Sule nao usitafute mdenge ana watch football alafu mwambie awache kuwatch.
Sasa mimi tumeenda tu watch game na wewe kwa bar, alafu tunarudi home tuko na njaa.
Si lazima muende kwa bar na yeye. Si mnaweza watch kwa nini?
Mimi nataka nikitoka game nakuja napata Keroma iko ready.
Mimi analogy yangu nasema.
Anaka housewife.
Mimi my opinion, my opinion ni very simple.
Kuna mademu wanafanya hivyo na
Dem akiwatch ball ni sawa. Mimi issue yangu tu ni usijue sana. Huwezi kuja kuniambia stories za kina Eric Cantona na George Best. Uliwajulia wapi? Nani alikwambia?
Eh? Kanto.
Wow.
Si ana Google.
Mnasemanga dem akikuchapa ati manzi yako akikuchapa FIFA unamuuliza nani amekufunza?
Eh, sio kuna mtu
Eh,
Free
guy, kuna mtu dem anakuchapa anakukavia bana.
Amepiga free kick, amefinesse. Amefinesse.
Amechukua sala unaona ametafuta angle. Finesse.
hizo ndo tunasemea sasa.
Hapo hatuwezi kazi.
Giggs hiyo kitu imemuua.
Giggs ya kwani kuna dem alikufunga?
Hiyo ni trauma, trauma, trauma.
Kuna mdenge alifunga Giggs free kick.
Alijulia wapi?
Hiyo ni trauma.
Buda uliteswa hapo.
So wait, let me ask you something.
Mm.
Let me ask you something because I have a friend. She's really good at FIFA, but alifunzwa na ex wake. They used to play together. Like, come, I teach you how to play.
Ka.
Cheki usiniambie ulijulia wapi.
Explain kabla tuanze. Hii nilijua hapa na hapa because
Bas. Yeah.
Mimi nakuachanisha hapo unaona.
By the way,
Lakini wajui kucheza FIFA sana relax.
explain kabla tuanze. Eh?
Mjinga huyu.
Simon utachanisha nani wapi hiyo mwingine?
Bao mbili. Bao mbili. Game moja bro. Ilikuwa fluke victory.
Kwa hivyo umesema Simon hata mdenge hajawahi shika pande atamchapa tu bado.
Alikuwa anatumia timu gani? Alikuwa anatumia timu gani?
Atakasirika.
Sizo malive mani si msewa mani mse.
Anachukua hadi Real.
Ai,
Yeah.
Ami sichezagi na Real.
unapigwa na Mbappe bro.
Sisi na Real FIFA.
Na Mbappe.
Imagine sisi na Real FIFA.
Chris anashtuka.
Unachezaje na Real? Cheat code.
Sasa ukipigwa na ndio kuna shida.
Yeah, but anyway,
Nani?
but dem anacheza FIFA okay, iko hiyo at least.
I think I would prefer dem anajua kucheza FIFA, at least itakuwa a bit competitive.
Ah ah.
Hapana, mimi dema sijui kucheza FIFA bana.
Eish.
Mimi ndio nitakuambia.
Huyu anataka nini kwa hii maisha?
Ah, cheki cheki cheki.
Dem anajua kupiga.
Dem wa FIFA, dem anacheza yeah.
Oh, hiyo tu. Aha.
Hiyo iko sawa.
Uh-huh.
Manches, Manches.
Ati je?
Unaona dem anacheza FIFA, kwanza I feel FIFA ni kitu ya maboys kubond nayo.
Aha.
Msiwakazie sana lakini.
Acha, unajua sasa ni kama vile wakiendaga shughuli. Si kuna zile vitu mademu wanafanyaga.
Na ukipata mdenge nani?
Alexis afanyagi though.
Nani?
Morio.
Alexis kwanza anadunga hadi pool.
Aro.
Sasa unasema aje?
Nini?
Unasema pata Alexis juu ya pool.
Yeah. Aliambia
Anakupiga maangles.
Kwanza anashikanga ka pro. Kuna venye anaiwekaga hapo.
Look at you.
Anajua kucheza na sticks and balls.
Mm.
Ananiambia hadi nakuaga na sticks zangu mtaa. Aliniambia day ingine hapo anaangalia mabeshte zangu anaambia mimi nakuaga na sticks zangu nyumbani.
Eh, Baraza.
What do you mean?
Jamaa akanivuta kando ananiuliza umetuletea nani huko? Alafu anamwambia sasa tucheze loser pay.
Nani alisema vitu kama hizo? Mbona badala ya mambo kwa mdomo?
Wewe si ulikuwa
Ameiva online.
Tuite Jonte hapo.
Huyu jamaa ni hatari.
Ukisema sana ni kama amewaonesha.
Kwani unaonyesha watu nini hapa?
Ni mzee.
No, but you see why I play pool is because I have four brothers and my dad, and we're always hanging out.
Mhm.
So my mom and my sister don't play those things. But me, I'm always hanging with my dad and my bros.
Wewe mbona hujakaa na hiyo
Wakicheza unacheza na wao na inakubamba.
You don't have to feel sorry about it.
I'm not feeling sorry.
You are good. You are good at it.
I'm not feeling sorry.
You are good at
I wouldn't feel sorry. It makes me happy.
I think they're hating on you because you're a pro.
Uh-huh.
That's the thing.
No.
You
We are not hating. Let me tell you,
Mi hata sija hate.
Eh.
let's give her her flowers.
Huyu kijana hakuamini.
Mi sikuhate.
Hakuamini karibu atoe suti.
Lakini hakunichapa, tukubaliane tu mapema.
Eh.
Tupigie Jonte.
Tutaweka footage. Pigia Jonte live on camera.
Tupigie Jonte.
Live on camera.
Zote ndio huyo hapo.
Hapana, si huyo. Pigia Jonte live.
Simu iko wapi?
Jonte sahii amelala.
Simu. Ah, umesikia?
Pia ni fan wa Man U.
Failure.
Jonte ako kwa
Pia ni fan wa Man U.
Jonte ni fan wa Man U.
Pia ni fan wa Man U.
Jonte ni Chelsea.
hapana, ni wa Chelsea.
Eh, ni wa Chelsea.
Oh.
Ni wa Chelsea.
Nilikuwa tuna confirm.
Monday.
Hapana, hapana.
Ni wa Chelsea.
Monday FC.
Mtu mwenye anajua Chris.
Mimi nasemanga lakini dem game anafaa jua kucheza PS.
Eh. Mm.
Acheze Mortal Kombat peke yake.
MK Injustice nini?
Ah, yeah.
Eh.
Actually hata sema Mortal Injustice. Juu Injustice haina damu.
Mm.
Venye si
Eh?
Hey, so you're saying
venye Saimo anaenda anasema game yenye anataka demu ajue ni ya kitandani.
venye anaendelea.
Ndio sasa.
Ni basi.
La, la, la.
Hey,
Tumalizie sasa.
Una park the bus.
hey. So wait, tell me basi sport ya madem ni gani?
Acheze handball, volleyball.
Sasa utawachaje handball?
Volleyball. Kwanza wakishapiga zile vitu fulani.
Kitchen simulator.
So nisiamke saa 9 kuwatch NBA?
Eh.
Kitchen
Nisiamke saa 9 kuwatch NBA?
Sana.
NBA iko class.
Amka, amka.
Ah, show
But
Amka sawa.
NBA.
NBA iko class.
okay, actually basic.
NBA is
NBA?
Dem watch NBA.
Show za NBA sawa.
NBA
Oni dem.
Yeah, and basic
is okay.
Ama I think unaweza amkaga saa 9
actually.
Mm.
unaona kunaangalia recipes recipe.
Mm.
Unasikia?
Yeah, find new ways to make your husband happy.
Unasikia?
Utaki one jambo gani?
Very wise. Very wise, man.
Anyway, na coach game, ona research.
Kwani you can't be all round. So a lady is not supposed to have hobbies.
Hmm?
She's not supposed to
You can.
Hapana.
have extreme hobbies.
Enda upige mokele na dem.
What if I enjoy like huh?
Kupaka kucha.
Na sasa kama hii ni kuwatch na kaa nacheza.
Bas.
Ule ananicheza.
Na kama anacheza.
Ananicheza pia. Hadi anaenda anaambia coach wake, "I want to be the captain." Coach anamwambia,
Umeona vile ndio anachezanga
Bro, kuna mademu wanacheza ball wameiva huku bro.
Wanachezanga wanakaa
Wapi?
Walai bro, kuna mademu wanacheza ball wameiva.
Huyu Aston Villa.
Eh?
Neymar.
Ni ukweli.
Wi.
Bro, kuna mademu
Ah, tunasema
Hebu tutajie watano.
wanacheza. Hata Kenya.
achaneni na hawa huko, tunasema wa huku.
Kuna ule nimesahau.
Kenya.
Mkenya anacheza
Demu Kenya.
Kenya.
ameiva.
Wako.
Anakanga Mchinese kidesign hivi, nimesahau jina yake.
Oh, nimemjua. I know the one you're saying.
Sister
Ameiva.
Sister ya huyu mother of three.
ule mdomo eh.
Ni wa West hadi unataka
Nimemjua.
Anakaaje?
namba?
Ni West.
Professional.
Aya.
Anakaaje?
Unataka namba, Chris?
But ni karembo.
Mi kwani nimekataa? Mi sijakataa. Wanakaanga fiti, wanakaanga poa.
Si umekubali point. Kuna
Lakini
Sikuwa nimekataa.
mademu wengine wanacheza ball bro.
una imagine kati ya Dema na Gwembe sijui inakaa.
Huo labda acheze rugby.
Matunda yako.
Ama acheze vitu zingine lakini si nini si.
Eh bana.
Sasa kama demu wa futa ni shida na demu wa rugby. Ui.
Dema rugby.
Eh.
Kwanza you're saying mademu wa futa, wewe ushaipatana na mademu wana support sijui AFC Leopards wakiwa wana shout na
Kwanza unaenda hapo kufanya.
Ushaipigwa Mori?
mavuvuzela.
Ah, hao ni Wakisii.
Mori ushaipigwa?
What?
Mnenge wa Ruji.
Ule dema anaweza kuvaa.
Anakuinua hivi.
Mnenge wa Ruji naye.
Ule dema anaweza kuvaa.
Sasa hii
Mnenge wa Ruji.
Anaweza kuvaa.
naona mabadi hadi wanaenda kuona hii game ya Harambee Stars actually.
Asa ise unajua juu story ya vile ilipromotiwa.
Yeah.
I think the
Mm.
Mhm.
reason why hii kitu inapata traction hivyo, it comes now tunazingia kwa story of marketing, ni vile wali market and how they put it.
Mm.
Na pia it's the
Also pia Ruto alifanya ikuwe big deal by kusema story ya do.
Watu hivi. Mm.
This is also pia campaigning strategy 2027.
Ah,
But hiyo nayo wacha wapate tu dola
ambayo me I don't agree. I don't agree. I don't agree.
acha endelee tusikie.
I don't agree with the fact that kitu yenye iliniua, ilinikasirisha ni kuwa anataja mambo ya affordable housing.
Hadi ya support bado ni
Anawaambia eti wengine watadungwa affordable housing.
But
Eh.
Sasa acha nikuulize.
unajua ma players ndio alikamna idea.
Yaani wao walikuja nayo lakini alisema he will consider it, unaona?
Eh. Mm.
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 Wakati already there are people who have already made what applications to own hizo manyumba, unacheki.
Those houses.
so it's not a fair deal.
Alafu hii ni kitu ya state, unaona mambo ya nini affordable housing, hiyo ni a state run program initiative.
Mhm.
So mambo ya tokenism yenye Ruto analeta ya kulipa watu nini nini ndio wacheze vizuri ama anything, hawatumia do kutoka kwa M-Pesa yake, lakini si eti na do yangu yenye nakatwa mshande.
Not from the states money.
By the way, hiyo ni do yangu.
Sim support lakini ni kitu
Usimsupport. Watu wa Arsenal unajua pia ni ngumu kujua jina ya Arsenal.
hata kiufani pia ni wetu.
Acha tusikie point.
Okay, can you say
Ni wenyu.
By the way, unaona shida pale inaanza.
Pia ni wetu. Lakini sasa
so nikuuliza, so for Harambee Stars to win hizi games wameshinda so far, is it hiyo motivation ya Ruto
Ndio hiyo,
Motivation ni do.
is it money
Hiyo ndio
ndio hiyo,
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
motivated?
ndio hiyo.
Is that the case?
So you are against motivation.
Ambayo mimi si hiyo motivation ni ngori.
Sasa usipate ka kitu.
Kitu yenye nasema ni eti unaona wale wasee wamekuwa employed, unacheki ile ni job yao, walipwe fiti, unaona, walipwe fiti, wapewe wages, wapewe
Eh. Mhm. Eh.
Mm.
salary poa, wajulikane wako na insurance, wajulikane wakitravel wanaenda kulala place fiti, yaani kila kitu yao
Mm. Mm.
Wewe speaking of hiyo story ya kulala.
iangaliliwe. Usianze, hebu acha nikuulize,
Ni mara ngapi umesikia wameenda wamekuwa stranded?
Ndio nataka kusema.
acha nikuulize, acha
Ngoja.
Hata wacha.
Tulia malize.
nimalizie, let me finish, let me finish. Watu wa Arsenal mnakuwaga na haraka sana
Maliza.
Aha.
na mnafunga bao moja mnalala. Kitu yenye nasema, unacheki, wangekuwa wanafanyiwa hiyo kitu yote, hakungekuwa kunahitajika ndo hii ya kupewa kama nini, kuongwa ama what have you.
Mm.
Hiyo do iwekwe katika nini salary yao, walipwe throughout, hata kama hakuna nini, hakuna tournament.
Mm.
Unaona? Sasa hii watangoja until the next tournament ndio utawaiona mita. Hebu niambie, what will you be surviving on between now na that other next tournament?
But in this case, bro,
Check, a win is a win for them at the end of the day.
A win is a win, sikatai, wacha wakule do, wacha wakule do, but the
For them personally.
acha kule
So let me tell you, unajua kitu mimi na feel okay, I agree, but I also don't agree with you.
fact that wanapigwa token, hiyo ndo issue.
Why I feel mbona hiyo token ni important. Number one, hebu imagine ile struggle ya kung'ang'ana, unajua kutoka maisa, kufanya hizo vitu zote, hizo pressure zote.
bro, watu wanafungiwa mpaka manyumba.
Sasa unafungiwa manyumba.
Ni sawa, ni sawa.
Sikiza, ona, sikiza, sikiza,
Na kwani mimi nimesema nini?
No, no, no.
sikiza.
Unacheki salo, unacheki salo.
Eh.
Mimi wewe umeajiriwa.
Mm. Eh, employed, bro.
Umeajiriwa, si ndio? Unadungwa salo yako at the end of the month.
Mhm.
Unajua vizuri kujipanga venye utajipanga, utalipa hao, utalipa stima, utafanya everything, si ndio?
Mm.
Hawa say the reason why they have these issues with their houses, they have unplanned lifestyle is because they don't have hiyo structured way of getting what they are supposed to get. Watu wanakula do. Corruption iko, that's something we know. People are supposed to get money but they don't get it.
So if I was the president today, one thing I would have done, ningeenda kwa FKF, nijue who is in charge of how this money is channeled to the players. That's how you solve the problem.
But bro, issue imekuwa
You don't solve the problem. Unaona, you are supposed to give people, you're supposed to teach people how to fish. You don't give a person the fish. Atakula hiyo fish hiyo day iruke. Atangoja mpaka the next time yenye utaipata time umletee fish.
So is
Unaona? But if you were to
Mi na feel kenye unasema it's you're very much right.
Correct, iko sawa.
But mimi kenye nasema pia ni ati for that token it's good motivation for them. Unaona? Number two, it puts us in a global map pale hatujakuwa for a long while when it comes to
For some time.
Sasa ngoja niulize swali la balaza.
football and the rest.
Sasa hii do inatoka kwa M-Pesa ya Ruto ama inatoka wapi?
Si
Where is the money coming
The
ndio hiyo
from?
state.
Hiyo sasa
issue sasa.
Ona
hiyo
Where is the source?
ona.
How can you
At the end of the day,
Eh, hiyo ndio issue,
confirm the source?
So the issue yenu si ya kupea do, ni source.
hiyo ndio issue sasa. Ah, hiyo na pia kupeana do hivi hivi.
Mchezaji amecheza mechi lini?
Hiyo mimi niko na issue zote mbili.
Amekaza kaenda.
Unajua ni mtu wa Arsenal. Unajua ni mtu wa Arsenal. Wewe ni mtu wa Arsenal unataka kusupport mtu wa Arsenal hapa hivi.
Wacha wapewe hiyo pesa.
Acha apewe hiyo do.
Wacha wapewe hiyo pesa because wacha feel appreciated for also because hawa sema zingine unajua mambo tu na sports vile iko.
But so
Sports ya Afrika yote hata mwenye atize mama nitoka Mamelodi Sundowns ya hiyo Mamelodi Sundowns.
Mamelodi. Mamelodi Sundowns.
Hata I say Africa whatever game ikuangi sports ikuangi prioritized because the culture inakuanga work, be a professional, soma, be a professional, ujisaidie hapo. For sports haijaitiliwa maanani. So hawa sio wamepata chance ya kukuwa
I wish
So this is the first time
motivated, wamekuwa chance ya kukuwa motivated, let them be motivated. Now the issue is now coming to pale kenye unasema
finance.
there needs to be structure ya hiyo system itengenezwe because these guys tunajua wanasuffer. Unaona? So kenye unasema everything is right, but watu waki especially hizi ma championships hizi main main, wacha watu wakuwe motivated kidogo because the reason why watu wanashinda ni juu ya do.
Yeah.
Ni hiyo do. But hiyo ndio motivating factor yao.
Unajua kitu ingine ndio nisiongelelee hii story tena. One thing I know yenye inatuua kabisa even in our society right now na yenye imeua our nini our football
Kidogo useme soka niko na
Na soka.
So,
our football inaitwa aje sector.
my learned friend, acha aseme soka.
Kitu yenye inatumaliza ni corruption. Unajua kwa nini? Unacheki hata SuperSport iliacha kuair our games.
Oh yeah, true.
Do you know why it pulled out?
No.
Do you know it was
Si niko na kushow. Sema hata
What was the main reason?
pulled out?
SportPesa si pia nini.
Wamekuja siasa na corruption. Walikuja walikuwa wanataka kuleta nini inaitwa aje? Hiyo sponsor hiyo nini yao, I think it's like a sponsorship inafaa kukuwa na a particular number of teams. Unaona? An issue came with the number of teams that are available, the number of teams that SuperSport wants, na siasa zikaingililia, corruption ikaingililia, and you know DStv ili pull out just because of vitu kidogo
The
Corruption.
kidogo. Na hizo ndo vitu nasema solve these teething problems as the president. Unaona? He has the say. He knows who is the FKF chairman. He knows how he is hired. He knows how he is paid. He knows everything about them. Why can't he use hizo pesa zenye anatupa kuziweka kwa the right channel ifikie the players na walipwe in bits, ndio at least mtu aweze kujisustain when there is no tournaments which are happening.
Channel.
Unajua huyu ni mtu mwenye atangoja tena until the next CHAN tournament ikue,
I think speaking
But the
na hiyo ndo time
of that,
thing na Chan mna get ni
atapata hiyo
Plus also remember,
competition ya local, kitu ya kwanza, si ndio?
Yeah, I know, I know, I know, I know.
So these are local players, watu wametoka Gor, wametoka Bandari, mtu kama for
Yeah.
Olunga.
example Austin Odhiambo, mtu wa Gor, mtu wa mtaani.
Yeah.
Mita yake ya kwanza ameona leo. Wewe ukisema hii mita labda sawa hajapata na correct channels, ataiona lini? This is my opportunity imetokea. Sawa. TZ are doing the same thing. Uganda is doing the same thing. Wameweka players shinda certain times, types of games ama certain games ndio unapata.
Hiyo nika pia kusema nika pia vile unaona vile Kipchoge alienda akasafisha huko huko majuu.
Ni motivating factor tu.
Unataka kusema ange motivate vile alimotivatiwa?
That guy earned his money.
It's more no, see, he earned his money, yes, but si kuna ile do alilipwa na gava ile token.
Correct, yes.
But I have an issue with all tokens which are given out.
But bonuses lazima.
Sasa sema kabila stima kwenyu mtashinda na token.
Sasa akaeka hana kakitu juu imetoka kwa gava.
Tunaongelelea token ya KPLC.
Hana kakitu.
Tunaongelelea token ya KPLC ama tunaongelelea token gani?
But I think hapa tunafaa tu agree Let us not beautify our own mistakes. Whatever he's saying is correct. Acheni ati juu imefanya in the wrong way, we beautify about mpake makeup as a good thing. Whatever he says ina make sense.
And We agree.
We agree. We agree. We agree.
What we are saying is, what we are saying is,
Mna Mna
what we are saying is, ile it's like kama ni kama ukisema hiyo kitu ni mbaya, ni kama tunaenda kwa job kusema kupewa bonus ya kampuni ufai kupewa then.
Mpaka tusort issues fulani, alafu sasa hizo hiyo
That's what it means. Yeah. Kumaanisha basi job si unapewa bonus sometimes.
But you see, But let me tell you what he's saying. Let me tell you now because you brought, no, let me tell you.
Whatever he said, whatever he said, I've
No, but can I bring it into So you see,
Interject, yeah. No.
4 billion.
let me tell you. Wait first, I'll tell you.
Acha tuende kwa hiyo perspective.
Acha nikwambie kwanza perspective yangu. So when you brought the company and said you're getting a company bonus, all right? What he's saying is before you get the company bonus, you have a retainer salary. So he's saying these players are not paid. Hauna hiyo salo sasa. Upeangwi salo. Alafu siku moja wanakushtua mwisho wa mwaka wanakupiga bonus. Hai make sense, umekuwa ukisurvive aje all through. It's the same thing that's happening with guys that wanakimbia. So you know Kenyans are very popular now. That's why they're being poached. Unapata Mkenya anakimbilia Ukraine, uko like, what do you mean Kamau is running for Ukraine? Because that's where the money is. Wakikam Kenya, wamewin do yao huko hivyo. Mmecheki ni machampe kwa TV, dunia mzima inajua. But wakikam Kenya, pesa yao inapitia mikono mingi, unapata nothing.
Hapati kitu.
Haupati anything. Wewe unangojeanga uende ukimbie. That's what you do. So most of these wakimbiaji wako na what is it called? Day jobs. I saw nani, what's his name, umse ukimbia 100 meters, Omanyala. Omanyala is a DCI. The other lady is a cop. So most of them unapata ako na job ingine ndio imsustain kwa sababu hii kukimbia haimuweki na anakimbilia nchi. So what we are saying is, let's say you run between the ages of like 16.
Badala ya kukimbilia nchi, kimbia
Unajua huyu kuna
No, you run between, let's say you run between the ages of 16 and 32. So let's say you solemnly just run. You wake up, train, practice, and do all those things. We're saying, can you have a retainer salary? Of course, when it's big games, msee akwambia niaje, I'm gonna give you da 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 when you win. But let me maintain you like constantly unakimbia. I make sure you have the correct diet. I make sure you're being taken care of. That's what he's saying. Because I say uachiliwa. I saw nani, Samiro. Yeah, Samiro.
Not even Samiro. Look, the best person tunaweza tumia.
Let me finish. No, let me finish.
Ule Madam Boxer. Alikuwa aje?
Conjestina. Nobody's talking about her. They didn't take care of her. She was a nice, nice boxer. Nobody cares about her. She's in Mathare. Alikuwa goat. Angeenda very, very greater heights.
Mathare sahi.
But no one takes care of her. When you're thriving,
Ngoja kwanza wakili wangu amalize.
Watch out.
Wakili, endelea, endelea.
So when you're thriving, they hop on your name because you're Kenyan, you're Kenyan, you're Kenyan, right? When you go, people call you a sellout, but they don't sit down to listen to your story and what's going on. Kwa sababu hawa wanakimbia, wewe unadhani by the time anafika 40 health yake iko aje? No, think about it.
Umefikiria sana.
No, think about it.
Already health yake inamkimbia.
Amekaa hapa tunaona anafanya
Are you okay? No, think about it. Unadhani msee anakimbia, wewe unaonanga venye ni mwembamba. Let me tell you, those ladies wanakimbia, una expect akimbie, bado akuwe wife kwa bwanake na abebe ujauzito. Nobody takes care of her. No, think about it.
Hadi Kiswahili imeingia.
Apate ujauzito ya twins. Apate ujauzito. Tulia.
But
No, imagine.
Hizo ndo unapata.
Hizo ndo vitu tunasema like isikue. No.
Wewe,
Nasema.
I'm agreeing with everything you guys are saying.
Yeah, but what I'm saying is the token is amazing.
Yes.
Inafaa kukuanga umewin, shika token ya appreciation, but kuna retainer.
But the retainer ikuwe consistent Na ikuwe sustainable.
Exactly. Na si ati hakuna pesa. Na si ati hakuna pesa.
But
Kulipa wase.
Before then, wewe ni asset yetu.
Hawapati do sahi.
No, because ndio nilikuwa naleta story ya Samiro. Samiro, I've seen on his IG. Samiro utembelea hao ma footballers. Watu wamekuwa kwa game wakicheza. Unakuta msee amechezea hadi timu tano. He has nothing to show for it. Anaishi keja ya mabati huko Islam iko Buru, inaitwa aje huko ndani Buru? Inaitwa
Sio Mukuru, hapana. Kuna hii hapo Kiambiu.
Kunaitangwa Kiambea, ni Kiambea? Kiambiu. Mzee anaishi Kiambiu, anaweza fungiwa hadi keja na labda keja analipa thao. Umse hakuna mzee anajali mambo yake, akienda ameenda, hatumfikiri, tunafikiria the next person.
Ulizeni,
And ndo tu haya huyu Kenya mpya, huyu coach mpya wa Kenya, huyu South Africa.
Huyu coach wao.
Si wase wametoboka do. Yeah, people have gotten money.
But doing what he's supposed to do, surely.
10 M a month.
Huyo ndo wanalipwa.
Na players wanalala nje.
He's being paid 10 M a month. 10 M a month.
Guys, kuna huyu msee mcheka kwa redio anaitwa aje?
Mbusi na Lion.
That guy.
Gidi na Ghost.
Si amekuwa Coaches wa Ana claim Ah, kutoka 202 hajailipwa.
Alikuwa coaches. Harambee.
Sasa sikia. Sasa sikia.
Ndio nasema vitu kama hizo.
Hajailipwa huyo mzee.
202.
Yaani tuna glorify.
Basi mwambie the concerned parties basi our solution.
Si solution tumesema.
Ndio hizi tunawapea.
Kitu ya kwanza, make sure that our players hata kama wamekuwa employed na nini independent clubs, make sure that wameweka what is it called, a structure down.
Wametia mikakati.
Kuna mikakati.
Wameweka mikakati.
Ukiandika mchezaji, make sure kitu ya kwanza ako na medical insurance. Ako na medical insurance.
By the way, insurance.
Injury sawa, si unaona mtu ana ameshinda chuma kwa mguu. Ama unapata mtu career yake iliisha because alipata kama ina injury, maybe hii kidole ndogo ilivunjika.
Hivyo ndo career imededi. Na ndiye alikuwa breadwinner.
Sasa hizi anazungusha switi kwa
So, watu waweke mikakati. Mtu, kitu ya kwanza medical insurance.
Mtenge.
Kitu ya pili, kitu ya pili,
Watenge.
Kitu ya maana kwanza
wages.
Wages.
Wages zikuwe nini, zikuwe standardized.
Na si potato wages.
Unaona? Wages na salary yao, whatever it's called, ama stipend, ikuwe standardized. Mtu akuwa anajua akiandika player hauendi chini ya hapa.
Exactly.
Unaona?
Hizi teams unajua ziko stable as it is.
Ndio. Haziko stable, lakini issue ni bado wananunua players.
Unajua how to solve hii kitu tunaanzia from the top, FKF.
Unanunua players aje kama stable.
But
FKF corruption ikimalizwa, angalia kina ni nataka ni kumtuma nataka ni mjamaa.
Kijana wako akina. Kumbe ndio maana umenyamaza.
Amesikia kwanza.
Anajua siri.
Unaona from hapo juu. Hapo angalia zile kesi zote zenye all over the years zenye FKF ilikuwa nayo. Hadi pale pa kuchagua chairman na ungelo jinga walikuwa nao just a few years ago. So from the top, how do you like fish out ile rat mbaya kwa hiyo? Toa yote.
Na nani ako na hiyo authority?
Kila mtu atolewe
Unaona venye nilikuwa naenda kwa rais, President.
Huyo namba moja. Namba moja.
Ni yeye anafaa kustreamline kila kitu.
Hiyo kenye umesema yote ni ukweli, but hizi systems zimefail for some time. Hatuwezi sema hawa watu wa school aid.
Sasa unaona hiyo shida, hiyo shida uko nayo hiyo.
Hizi systems haziko sawa.
Hapana, acheni kunormalize corruption.
Hapana.
Acheni kunormalize.
Mimi niko na swali.
Wacha kunormalize.
Acheni kunormalize corruption and all that.
Niko na swali.
But you know,
Juu hii kitu at the end of the day, kila kitu vile huyu anasema I feel is right, but I feel everything umesema is everything is right.
So which side are you on?
Mimi
Hata
Usiku ya Kalonzo.
Can I say mimi side yenye mimi
Yes, you can say.
Side yenye mimi niko ni ati
Mutinda anasema kuacha kutaja Kalonzo.
Umetoka kwa nini sasa umeingilia Kalonzo?
Ukijana pressure inapanda.
Mimi naona The system
Are you okay? Do you need water?
Mutinda anasema fanyeni kila kitu na msiguse ndege.
Sawa. The system is already rigged, so inafaa ikuwe cleansed.
Yeah.
Unaona? And then wakikisha cleansiwa, hizo bonuses zikuwe zinapeanwa still, unaona?
Still zikuwe. Yes.
For ile extra
Motivation. Lakini pia source pia ikuwe inajulikana.
Exactly.
Hii pesa imetolewa pahali fulani na inaenda pahali fulani.
That's what sasa hivyo ndo mimi nasema. So, that's
Lakini kusema ukweli, I think hii pesa, think hii pesa,
As of I
Ngojeni kasema, ongea. Ngojeni kasema, ongea. Ngojeni kasema, ongea. Umetaja Kalonzo kwa nini? Umetaja Kalonzo kwa nini?
I think hii mita ya sahii tunajua inatoka wapi. Tuache kuuliza. I think tunajua mahali Inatoka kwa mfuko yake.
Inatoka wapi? Hebu tuambie.
Ngoja kwanza, hizo inatoka kwa mfuko yake.
Wacha tusikie.
Salary yake kwanza inapanga how much per month?
Lakini sina
Hebu tuambie kwanza.
Sasa, kama ni 2 miles, kama ni 2 miles ama 1.4, utalipa je players 11?
1.4.
Hata si 11.
Alilipa hadi bench. Alilipa hadi bench. Alisema hivyo.
Na mita zao.
Alisema by the way hata silipi first 11, nalipa hadi hao watu wa bench.
Ama tumuite kwa center.
Waache kunifuata.
Ndio tuache kusumbuana.
Waache kusumbuana. Hao ni watu, hao ni mita 22 day moja.
Hiyo nayo as Alexis alikuwa anasema ni maybe tuseme allegedly, juu hakuna msi ako na proof.
Allegedly.
Unajua inaweza kuwa ni empty promise. Sisemi ati maybe aliongea hypothetically.
Alafu tukaambiwa ilikuwa mtungi sio gas.
Nilisema mtungi.
Hakuna ule msee ako na ile ya kusema
Okay, but
Hakuna mtu perfect.
Perfect.
Ah, si story ya msee perfect or anything. Hakuna msee ako na hiyo
Evidence kwa wamelipwa.
Yeah. So inaweza kuwa aliwa motivate atawalipa at the end of the matches and all that. So hiyo hatuwezi sema pesa imetoka wapi.
Lakini mimi kama
All you should agree.
Ah, sema wewe kama mtu wa Arsenal.
Wewe kama Sema Chris.
Sema kama mtu wa Arsenal.
Tusibeautify corruption. Wacha vitu zifollow the right channel.
But let's be honest, no. But let's be honest on that corruption nini note. Let me tell you something. We only call out corruption when it's not working in your favor. Let's be honest.
No.
So you see, your dad knows somebody in KPLC, all right?
Yeah.
So you've done electrical engineering. You're not top of your class, first of all. Let's be real, all right? And then your dad comes and tells you,
Akwangi top?
Aliambia Chris nini?
Ule unajulikana kwanza.
So you see, budako akwambie ni aje, kesho Monday, fanya hivi, wake up, dress, nicely. Pita pale kwa ofisi, sema wewe ndio ule kijana umetumwa na so and so. So when you get there, you get to the secretary and say, "Hi, mimi ni mtu fulani, nimetumwa na mtu fulani." You don't even queue with the rest of the people. Utaambiwa kaa hapo, mdosi akiingia utaitwa. You don't queue like the rest of the people that are going there to apply. You get inside, uambiwe, "Ah, sasa we, baba ako aje? Da, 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 da. Shika ndio hizi barua, niachie birth certificate." Na, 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 na. Unamwachia, wewe unaenda mtaa. Si umeacha watu wamequeue. Wataingia wafanye interviews, waambie hamjapita. Kwa sababu si wako na watu wao already. Alright? Wako na wase wao already. And that's how it is. Wewe ushapata job hivyo. Huyu mwingine ako qualified but muda wake hajui msee, hajapiga simu.
Unajua kuna kitu Honestly,
Unajua John, John,
Hataenda mahali.
A minute, a minute, a minute. Ngoja, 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 ngoja.
Wait, wait, wait,
Wait, wait, wait, wait.
Both of you.
Wacha tuchague mwenye anaenda kwanza. Wewe umeongea sana. Johnny, sema kitu. Johnny, sema kitu.
Kuna kitu Nimewambia aje tusibeautify corruption.
Tuanze na watu wa Man U.
Now, speaking of beautifying corruption, mimi hata kusema Are you corrupt?
In all aspects. Kama ni job opportunity.
Ikuwe fair.
Ngoja, ngoja kwanza.
Are you corrupt?
I'm not.
You are sure?
Ukisimamishwa juu hujabeba DL.
Let me tell you one thing. Mimi ama
Acha niongee.
Nishike.
kuongea ni story yako. Mimi I'm a tourist driver. Si ndio? Sisi husimamishwa na the normal traffic policeman, at times na TPO, Tourist Police Unit. Huyu msee akikusimamisha anakuwaga very professional. Anajua umebeba walami and they know everything about law ya Kenya and all that. So unakuwaga either na DL yako na TSV yako, TRA license yako na documentation yako ya gari. Hachukuagi hata bob. Yeye ukama naangalia papers zako.
Hiyo ni kama uko na
Tusiangalie ni perspective ya job.
Na kushow That's my normal life.
Si ulikuwa umemuuliza
No.
Job yangu ndio.
Ngoja, ngoja. Not even necessarily.
Kando na kazi.
Wewe kando na kazi.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Yote, sikia, sikia, hata mimi nafanya kazi yote on my normal days. By the way, mimi nimesimamishwa, nimebeba cop, tumeenda hadi station, nimemwambia sitoi kitu, ameniandika kando, ameniandika kando, nimemwambia nataka nijue hiyo kitu kama iko na shida na gari yangu.
Sitoi kitu kidogo, unasema
Ilikuwa ni fog lights. Ananiambia ni LED. Nikamwambia hizi vitu zimekaa na gari, ulikuwa unataka nifanye nini?
Nibomoe.
Ninataka unionyeshe kwa sheria pahali inasema LED
Inasema?
That is the wakili.
zitolewe. Anaanza kuniambia anaanza kuniambia there is a directive from the nationals, I don't know what.
Ni the wakili in him. I know my rights.
So long as it's not written, it's not a law.
Nikamwambia it's okay, twende wapi? Twende station. Hata ilikuwa very nini of me, kind of me kumwallow kuingia kwa gari yangu.
By the way, it's not supposed to be kama ujuangi.
But he's not He's not supposed to be there. Lakini tulienda mpaka station, nikamwambia nataka kuongea na mwenye OCS mwenye ako hapa, nataka atume mtu independent, twende mpaka pahali gari yangu iko, aangalie, aniambie what I'm supposed to do with LED or with my fog lights zenye sijui kama ni LED ama si LED,
OCS.
From the From the
juu zilikuja na gari. What am I supposed to do with them?
Sasa usiimport gari.
What am I supposed to do with them?
Sasa usiimport gari.
So, huyu jamaa alikuwa na ako ile si ungenipea hata 500 nini.
Alifunga kampuni ya
Nikamwambia hapana, fanya hivi, I want an independent police officer. Twende mpaka hapo angalie.
Kwa hivyo nikishikwa kiholela, wakili wangu.
Tukaenda, akakuja, akaangalia, akaniambia hapo napo umeshikiwa, hapa napo umeshikwa bure kabisa.
Si unaona? Bure bila
You have been arrested. Unajua issue inakuanga the fact that unaona huyu mtu ataku inconvenience. Ndio maana unampatia kitu kidogo.
Actually, true. True.
But the fact is when you start making that small payment here and there, you are glorifying it and you are making yourself more
You're glorifying it.
I can cut you short hapo Unaona
and more easy with that. Unaona? Juu ulitoa one day utafeel ah, Nishaitoa.
Si nilimpea last time.
Wacha nitoe ingine.
Hapo ngoja.
Upatane na mwingine unatoa.
Cheki. Hapo kwa inconvenience, mimi naweza kwambia something I've done. Mimi utakuja unisimamishe uniambie gari yako haina this and this. Uko na charge sheet, niandikie makosa yangu yote, alafu niambie
Tupatane kotini.
Tupatane kotini.
tupatane kwa kotini ya certain day. Mimi niko kwa hizi, niko hizi.
Yeah.
Sasa unaona, nyinyi ndio mnataka saa kubeautify corruption. Hapo ndo nakwambia.
Let me ask you, wakili.
Umesimamishwa hauna DL, unataka kupea karau so ama rwabe upite.
Mbona uko na gari?
No.
Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza Jonte, kitu ya kwanza Jonte, something that Simon should know.
As a person, wewe make sure kama una drive uko na DL, yeah.
You should never be arrested juu hauna DL. You should never be arrested kama una DL.
Si kuna e-citizen.
Mwambie arun system yako.
Yeah, afungue.
Atakuona pale kama uko na DL
Yeah.
Kama uko pia
Ama una
ama una DL.
huko.
Eh.
facts.
No, actually that's the best way actually.
That's true.
Hata mimi niliacha kubeba, sibebangi.
I usually feel kwa kitu ya kuonyeshana ya kupeana DL ni unapeana
Hata mimi. Can I tell you?
Ah, inaga shida, inaga shida.
Let me tell you something. Lakini saa ingine karau pia huwa wanajaribu mtu. I'm taking my brother to school in the morning. I know I'm a small human being. Karau akanisimamisha.
Nani alikwambia hivyo?
Literally.
Hapo tu mbele ya Gigiri.
Nani alikwambia hivyo?
Akanisimamisha karau. Wacha nikwambie.
Eh?
Wacha nikwambie vile alinikosea heshima.
Yes, you are a small human being. Yes.
Let me tell you, it's women who bring women down. Mimi nikapark gari vizuri nikasimama.
Eh, pole. Kumbe ilikuwa mdenge.
Nikatulia. No, women can bring women down. It's something we've seen.
Alikuwa mrembo. Alikuwa mrembo.
Let me tell you, nikapark gari. Mi sina noma.
Uko na namba yake?
Ni asubuhi.
Hello.
Endelea, endelea.
Akaniuliza, akaniambia nisaidie na license. Mimi si nikampatia. Akaangalia akaanza kuniuliza uko na miaka ngapi? Hii license ni yako?
What the
Like you can see.
Excuse me? It's 6 a.m., bro. I don't want drama. Ati uko na miaka ngapi? No, nasema tu kwa kichwa yangu vile nilikuwa nafikiria.
She woke up ready.
I didn't talk to her. I kept quiet because I was like, maga, if I open my mouth, buda yangu atanikujia huko Gigiri police ama wherever. Because I'm wondering, I've given you my license, all right? Maswali ya kuniuliza niko na miaka ngapi, imetokea wapi? What does that have to do with anything?
Hapo umerhyme. Ngapi, wapi?
No.
Saa ngapi?
I make sense.
Saa ngapi?
So unaangalia na karau saa ingine unashindwa na ni do unatafuta. So mimi nilinyamaza tu, nikajifanya me I won't talk to you. I won't talk to you. Nikamwachia license, akanirudishia, akaniambia, uko sure umefikisha miaka?
But niko na swali, what if ukijipata uko kwa situation where you're actually in the wrong,
Mimi nikanyamaza bado.
Correct.
na tuseme unaona vizuri ukipelekwa koti utalipa 50K, but huyo karao amekwambia nisaidie 20, utafanyaje?
Sawa.
Twende koti.
Ah, mbona tunadanganyana? Mbona tunadanganyana?
Unaona kitu
Shika hii thao.
Mnataka wakili wangu aseme nini najua mchianga noma.
Shika hiyo thao. Shika hiyo thao tumalizane.
kitu John amekwambia.
Shika hii thao.
Kitu John amekwambia, kubali kwenda kotini.
Eh?
You don't know what will happen. Hata
Yeah.
No,
sometimes unaweza
Unaweza samehewa.
assume uko sure inatoka.
Nyinyi ndio watu wa kotini, umesikia
Hata unasamehewa.
Si ndio
wanaenda.
Kuna time ukisema by the way I did this,
unasamehewa? Ukubali.
Utaosha kwanza.
unaweza pewa something even lighter.
Yeah.
Unaona? It's not cast on stone that's a must, the magistrate afanye hivi na hivi na hivi. Unaweza pewa hata something small, but you will pay a fine.
Can I tell you something? Let me tell you.
The good thing is hata ukilipa hiyo
Yeah.
Siendi.
50K itaenda
Tumalizane.
That's true.
kukusaidia at some point because inaenda kwa revenue.
But can I tell you actually?
Unaona?
Actually,
But hii amount umedunga karau
Mzee ako corrupt baya.
Amekataa na story.
Ona, take hiyo story.
20K ameenda kujibaia vitu zake mwenyewe.
Unaona kwa hii story nataka tumalize tu kwa hii because mimi nataka tuongelee story huyu mjamaa wa jackpot mwenye alishinda, eh.
Eh.
But for me kwa hii story ni kenye najua ni ati whatever what
Hakuna mtu perfect.
ni ati when it comes to it time umewekwa the against the wall, everyone is corrupt.
Z.
Si kila mtu.
Hapana. Si
John
That is correct.
kila mtu.
Si kila
Jiongelele mkiwa wawili.
That is
by the way,
Mkiwa wawili.
correct.
ongea na mtu wa Arsenal.
Ah ah.
Ongea na mtu wa Arsenal. Watu wa Arsenal, huoni mtu anashinda game moja.
Let me tell you. Acha niulize. Let me ask. No, let me ask.
Relax, relax.
Let me ask Wakili something.
Ai,
Let me ask
Relax
unaslide na wewe.
Wakili something.
before you ask. So and you guys, you have very good opinions when it comes to your story ya enda kotini nini nini nini. But mimi I'd rather save on time than waste my time.
In reality, that's
So you're saying you are the people that will never allow us to end corruption in the country.
Let me be those people.
No,
Can I tell you something?
That's not the point.
Whatever you are advocating for ni possible.
Shika hii 500.
My friend, ushai drive kwenda TZ? Simon, ushaenda drive TZ? Unaona TZ? Au makarao au wa traffic.
Saimo Kiambu labda hivi ukienda
Ah, unaona traffic wao?
Kiambu.
Karatina.
Wanakuwaga wameketi hapo na kamwavuli na kakitabu. Anakuchajigi hapo very fast. Ndugu, umepitisha spidi ama there was a time niliingia TZ na client.
Tafadhali
Yes,
They are like, hamjafunga mkanda.
samahani.
Eh, hamjafunga mkanda.
Nafaa kuwapiga so mkanda ni seatbelt.
Oh, eh.
Nilikuwa nimefunga but wenye nimebeba wajafunga. Kila msee anachajua 15,000 Tanzania shillings.
Oh.
Very fast.
50 shillings.
Hapo unalipa hapo na unaenda.
Chwani.
Chwani huko.
Lakini sasa ulifanya kosa kuuliza Saimo.
But sasa shida,
Ulifanya kosa kuuliza Saimo kama ashai drive kwenda hiyo side.
that's why Saimo, unasema hiyo unataka kusema akili yako unataka kusave on time. Pia huku introduce.
Saimo kuingia kwa majani chai hiyo nayo.
Eh,
Hiyo 47 how do you purchase
let me tell you something. No,
Acha,
Muulize amekusimamisha aje kwanza.
but let me tell you something.
unajua haja yangu ni gani? Kama lazima ulipe hiyo ndio unataka kulipa, acha iende kwa gava, acha iende kwa the correct system.
Eh.
Huyo karau acha akuje hapo na hiyo wewe mbona unataka kupatiana, kuja uchajiwe
Nani amesema itafika huko?
Haitafika.
hapo.
Yaani nijua mwenye napea nikionanga ni
Shika tao yako tumalizane.
Zi.
huyu.
Ushaikuwa makanga.
Shika tao yako
Usai makanga.
Haezi
tumalizane.
Usai makanga.
kushushia.
Ni msee wa Arsenal, ni msee wa Arsenal,
Shika tao yako tumalizane.
Yeye anaweza kuwa makanga, nilikuwa naendesha matatu mimi, hata sikuwa makanga, nilikuwa driver wa matatu.
usicontinue mingi.
Ah, mlienda station saa zote?
But sikuwa ina matatu moja. But I know whatever.
Ati yako amesema hajaenda station.
Sikuwa ina niendesha. That's why I'm so bitter juu hizo story zote.
Niko na swali. Ulikuwa una drive matatu. Na for example, kwa hii barabara ya Kabete, acha na ya Mwam.
Ehe.
Hiyo ya Kabete kuna base.
Sitaje majina,
118.
Kuna kwaga na base
sitaje majina.
Kabete.
wanakuanga hapo. Every matatu asubuhi lazima ishike hapo.
I know, yeah. Hizo story zote najua.
Au uko unapeana?
I used to.
Exactly. So
But sikiza nikwambie, let me tell you.
Oh, inamuuma.
Asikiza inamuuma.
Hiyo kitu sasa ndo inaniumaga hata wa leo.
mbona
Alipenda, alipenda.
Ah, hapo ndo nataka.
Jonte hakukupenda.
You had a chance to stop it.
Listen,
Mbona
Amesema hizi
Si
listen.
mia mtakimbia.
alirepent.
Eh?
Hapo sasa ndo tunakuja. I don't know why.
Mm.
Nikiwa na matatu, umesimama tu hapo, uko job, uko employed, uko na salary yako.
Mm. Mm.
Kazi yako inafaa kukua kuensure magari zote ziko na safety procedures and all that.
Mhm.
I don't know why inafaa kuja nikupatie do na niende. Sijui mbona.
Mm.
Niko na swali.
The
Saa hizi siwezi kupatia hata
Niko na swali.
other thing,
10.
Sasa haya.
before uulize Chris, before uulize, unakumbuka basi fulani iliua watu wengi sana huko kwenda Western huko, iliua watu kaa 60.
Eh.
Unakumbuka hiyo basi ilitoka Nairobi, kila checkpoint inasimamishwa, inapeana, inapeana, inapeana.
Inaacha do, inaacha do, inaacha do.
Eh.
Na hao watu, hebu tu imagine kama hiyo basi ingeshikwa the first nini stop.
Maybe
Wangekuwa hai.
They would be here. But now, because you want to glorify corruption,
Atu.
It costed their lives.
there are people who lose.
Aya,
Lost their lives.
There are
wewe.
Hizo ni zile vitu nilifanya at that juncture, but naonaga saizi hata nikarudi kwa matatu, mimi siwezi kupatia do.
people who lose lives daily because of that issue.
Au kwa ibeba watu more than nini?
I kusimamisha watu kwa matatu
Excess.
Ah, au kwa beba excess.
sikuwa hii.
Hey, basi dereva mzuri sana
By the way,
kuna madriver wabebangi
wewe.
let me tell
excess.
Eh?
you, let me tell you,
Nani dereva mzuri
Kuna driver
Donda,
Unadanganya.
sana?
jam.
let me tell you, nilikuwa naenda na Manyanga.
Eh? Eh.
Donda wangu alikuwa boys anaitwa Junior. He used to, alikuwa anasimamisha hizo line, nampigia, "Oye kiboiso, toa watu wote wako line."
Mm. Mm.
Beba msee na so akalie kiti, alike na 70 tusimamishe. In case of anything, tutaua wasee wengi
Mm.
Ni ukweli.
sana.
You know, that's thank you.
Hiyo ni kitu niliwahi shika nikiwa kwa matatu nilikuwa.
Give him his flowers. Give him his flowers.
It will cost other people's lives.
Jonte na
Let me ask you.
Thank you.
Jonte naye
Jonte anafurahia amesalimika.
Imagine.
Mimi nakwambia ukweli.
ni ukweli, ni ukweli. Jonte is
But kijana uko right.
Wamesema we are very corrupt.
Jonte
Eh?
Ndio maana nasema aje, kijana sema ni whatever you are saying,
issue ni corruption inaanzanga na mtu mmoja.
Ukweli.
Inaanzanga na mtu mmoja na inaishanga na
whatever you are saying is true and I agree.
Ah, true.
mtu mmoja.
We get what you are trying to say, but bila tu amesema.
Mm-hmm.
In any case, amesemaje? Convenience. Naweza malizana na wewe hapa hii 20K. Sina, unasema tuende mbele nikupe 50. Niko na hii tao hapa tunamaliza.
Sio unapatia, sio unapatia.
Ah, no, unasema tu ni kweli sawa. Tunaweza nini
Kenye mmesema it's very right.
Ongea
tuende?
And we agree.
ikutoke.
Tunaweza enda huko tuende. Niko na hii 20K, unataka 20K, but niko na hii tao, na hii tao vile naona hata ukiwa unaweza ikubali. So utachukua tao.
Can I ask the two of you something?
Yes.
Can I ask the two of you something? Would you rather be in this corrupt country going forward, or would you rather, if you're caught in your crime, ukuwe nani ama nani, ukuwe una do, loni across the same?
Until and that's anasema until
He apply.
No.
iko
It was a question of yes or no.
Ni yes or no? Yes or no?
Yes or no.
I plead the fifth.
Yes or no. No, yes or no.
Honestly.
Make sure watu wasiwaingia kwa gava.
Ona, mimi niko na jibu.
You
Niko na jibu. Like Wakili said, it starts from the top.
That's no.
In the first place, in the first place, wewe mwenye amekushika, yeye mwenyewe ako
Huko juu kwanza, alafu tupate huku chini.
No, that's what I'm saying.
corrupt.
No, that's what I'm saying.
So,
Mm.
Now we've evolved. Like let's imagine we've evolved.
Tukiwa na mseka Jonte kwa place za gawa tutaenda mbele.
No, like we've evolved.
Na wakili.
We've evolved.
Sasa Jonte ni moja, sisi tuko wa 100.
Naona, naona, naona.
Jonte ni moja, sisi tuko 100.
Issue ni gani?
One man cannot do it alone.
Issue ni gani, Chris?
It's collective.
Chris, unajua issue ni gani?
Eh.
Shida ni watu tuko nao kwa gava
Unajua issue ni gani?
Eh.
sasa.
Unajua issue ni gani? Sahi we have fought so hard at least to change the status quo,
Mm.
Mm-hmm.
to change hawa watu wenye wako kwa gava.
Mm-hmm.
As young men and young women, let's not allow the change that we have fought for ipotee tu hivyo.
Ikunywe maji.
Unajua it's very easy Ukiangalia Singapore pali wako sahi.
Yeah.
You hear people always say Singapore and Kenya. Tulipea hadi Singapore loan, by the way. Back in the day. Tuliwapea loan.
Oh, back in the day.
Yes. And ukiangalia pali wako sahi, it started with one person saying that I will stand for what is right.
Levels above.
Thank you.
Angalia Dubai. It started with the vision and the dream of alikuwa anaitwa Sultan ama alikuwa anaitwa nani, Sheikh, something like that.
Sultan.
It was that vision. Na ni mtu mmoja.
Just one person.
It changes. It is one person to change. One person can change the whole generation and
And influence.
Nasi Kasongo.
influence the whole generation. Na si ndio nasema unaona hiyo nini vita tumepigana.
Hiyo ndio
Tukifika pale we should make sure that we stand with the principles.
We remember the cause,
Yeah, we remember the cause. And I don't know, watu watasema me and John na maybe Alexis na maybe
Ah, huyo ako na sisi.
Watu watasema we are living in an imaginary world, but the fact is But the fact is this is
It's possible.
Yeah, it is.
something which we can work towards.
Every reality was once a dream.
Yeah, it's something we can work towards. It begins with you.
But
It begins with you.
Tuendelee.
Yeah. Yes, so
Tuende, mimi nataka tu kujua. Wewe ukipewa hiyo 434 million ya jackpot ungefanya nini?
Na cheese.
Hiyo sasa haikuwa legit. Haikuwa legit. Oh, jamani ni wa ule nani, Karauri.
Ni relative, nilisikia.
Ai, buda bana.
Sasa, hapo tumecheza.
So they faked it.
Tumechezwa.
So they faked it.
Nilisikia hiyo.
Hii imeenda.
But remember, like, but okay, kuna ule mwenye alishindaga 220 something.
The Abisai.
Back in the day kiasi.
Jamaa alikuwa na mademu wewe.
Ngoja.
Ulijua aje ama ni kwa mwili wake?
Unaona illiteracy in finances ni kitu mbaya.
But, yeah.
Unajua watu wengi wenye wanakuwaga into gambling, wanakufanga wamefilisika.
Yeah, you won't find a rich person from Karen at an bet on that.
Ah, iko lakini inafika at some point because it's not sustainable money.
Hii pesa siende nayo rehab kwanza. Alafu
But really, realistically, will you rather live a short, sweet life ama a long, miserable life?
A long lilo.
No, why can't you live a long
Mimi but you see, I don't know.
Yeah. Productive.
You can't have both.
Wacha Kuna happiness, hauna pesa.
Life haiwezi kupatia both.
Unajua hiyo? Unajua hiyo?
Sahi.
Fubara no, ai.
Uko wapi na una
No, let me tell you, happiness is a state of mind.
It's a
Because let me tell you, first start by appreciating what you have. Let me tell you, social media imetudanganya. Mi leo naona Chris amepost, oh, new Audi, kumbe anawork kwa dealer, yeye anapost tu gari za deal. No, let's be honest.
Chris anakuwa
Let's be honest. No. No, si ni mfano. Kwa mfano. And then sisi tumeingiwa na baridi, tuna feel, oh, we've not made it. Tuko sijui nini, unaangalia kina Kenyan Prince una feel, hey, mimi ndai make it lini. But I know appreciate ile kitu uko nayo. Fanya hizo, just celebrate hizo small small wins.
Exactly.
You know, I'm moving from one job to the other one. This one pays better. You know, I got a new gadget.
Celebrate them, lakini usiwahi danganywa, pesa ni mzuri.
Unajua
But gambling
pesa ni mzuri.
It's not.
We are not saying gambling.
Pesa ni mzuri. Sikiza. Mimi naongelea in terms of for gambling.
Tumesema
Like success.
Unaona hata ukapatiwa 300 million na akili yako ni ya thao moja.
Exactly.
Ah, utarudi kwa thao.
Exactly. Utabaki na hiyo hata 50.
Unfortunately pesa ya gambling inakuanga hivyo.
Pesa yoyote yenye hujafanyia kazi inakuanga hivyo, right?
Hiyo kitu hadi iko kwa Bible.
Because let me tell you, let me tell you something.
Don't feel the pain.
Ngoja Kasea kona
Look at it this way. My name is Cedric. I have a memory. But let me tell you something. Yeah. Let me tell you something. Let me tell you something. Have you ever asked yourself why these big companies hukuja kufail after the founder amededi? Look at Tuskys.
Because the vision is not the same.
No, look at Tuskys. Look at any other big company that started with a man, Muleis in Machakos, right? Huyu mzee anaanzanga. Yes, yeah, Mulei. Ilikuwa shida mpaka ikakuwa inaitwa Muleis and Sons. Madaughters wake walikuwa wana feel FOMO. But anyway, look at these businesses. Why do they fail? Aya, kama ya Tuskys.
Na Akamba basi.
But then Akamba ilikufa pia.
Hata
Ilikufa kwa nini?
Akamba
Double M si ziko.
Ziko lakini
Double M si ziko.
Biashara ziko kidogo moja moja.
Zimeisha.
Ziko nimeona juzi. Nimeona juzi. Nimeona
Naongelelea Mr. Berry ama
Mimi feel
Hata hizo tukitafuta.
But let me tell you, No, but let me tell you why.
Hapa hivi, if the vision is not the same as vision yako, because remember everything inaanzia na the
Double X.
Most
creator.
But can I finish first?
Vision lazima
companies do die after the founder.
Wanaongelelea nini?
Exactly. Let me finish first.
Bibi yake wanaunda hizo
Let me finish first. You know why forever we are going to, as Africans, we're going to look at Somalis and the Indians and feel like, hey, these guys are doing something, da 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 da. It's because one, if an Indian opens a store today, yes, they're going to take their kid to school. Lakini mtu huyo atakuwa akitoka shule, come kwa duka ujue nini will happen kwa duka.
Kwani Wasomali si Africans?
Because, let me tell you, okay, the Africans.
Napenda just an example.
It's an example. Hey, can we focus on the dream? Yeah?
Hakuna mtu perfect.
So you umefunzwa. So you see, no, let's say like the owner of Tuskys, fine, you're gonna give your kids the best life, all right? They're gonna live flamboyantly, they're gonna go to the best schools abroad, and then finally now your dad is sick, old age or something, sasa amekama na die. First of all, wewe ulikuwa UK, budako akirun Tuskys, wewe unatumianga tu do. Wewe unaishi life fit, maybe wewe ni dentist na huko. You don't know what happens with business.
Sema.
So ikifika kurun biashara,
Premier.
hamjui buda yenyu alikuwa anafanya nini, hamjui kulikuwa kunaendaje.
Buda.
Sasa mnaingia mnaanza kupigania. Tuseme mi, Sule, Edu and Saimo are siblings. Saimo amesema mimi siendelee na hii biashara ya ufala, nipatieni do yangu nitoke.
Nyumba inaenda kwa van. Nyumba inaweza shika.
Tugawane hii kampuni tutoke. Sule naye anasema hapana, tushikaneni basi tuitoe kwa supermarket tuanze kuuza spare parts za magari.
Eh,
Edu anakaa naye anasema tufunge hii kitu mara moja, kila mtu agawiwe doa aende zake.
kila mtu apewe do yake aende.
Mimi nasema nashika Sule mkono.
Hiyo nayo naweza sema.
Tunabaki tumeshikana na Sule, tunatolea umse na umse share zake.
Ah, CSIT tunaenda sawa.
Tunabaki tuko in debt first of all. Number two, mmeacha the company in shambles. We are not even able to pay anybody.
That's what happened.
Tunafunga tu.
That's what happened to Tuskys actually.
Even Nakumatt iliisha na deni ya sijui 86 billion.
Ndio naambianga watu Chris, wewe tafuta do yako, kula ukiwa hai, kitu itabakia ya watoi, wacha ibakie.
But in short. But common factor hapa ni gani?
Wacha wao wenyewe wajitafutie,
Common factor ni nini?
Common factor
wajue ngumu ngumu.
Ndo pesa.
But unajua hata
Si ni ukweli Sule ama ni aje?
Pesa.
Wewe pata do yako ukiwa hai, usijinyime ukiweka do kwa nini kwa bank.
zi hiyo pia ni illiteracy
Nani
Yeah, thank you.
tu.
atakula?
Because why?
Nani atakula hiyo do?
No, because how people build
Nakuja kwako.
Nani
no, let me tell
Si
atakula hiyo do?
you.
ndio hiyo issue?
But let me tell you.
Alafu George ananiambia hiyo ni illiteracy.
Let me tell you. Acha nikwambie, hiyo ni illiteracy because watoi wako wakianza kuanza, acha nikwambie, watoi wako wakianza kuanza scratch.
Sisemi kwako wewe mwenyewe. Ngoja, ngoja. Nasema kwa founder. Unaona founder angeacha hizo vitu zake under management, zingeruniwa na maybe a foundation or something.
Eh,
Wangeiba bado.
inaitwa trust.
Thank you.
Trust.
Yeah.
But you see, no, why these things should progress and become generational wealth is because you leave it down to your kids, they leave it down to the next and the next. Some companies would never have existed till date if these founders hadn't left them to their children and their kids.
But what wow.
Na iendelee kukua run. Yeah, you wouldn't even notice someone has died in that company because proceedings zitaendelea venye zilikuwa.
Hakuna
Na hii kampuni inabaki, watu wana
na si ndio hakuna mtu perfect.
It's growing.
benefit from it forever, forever, forever. They've created employment, they've become very big.
Na ndio tunasema aje.
And hawatailala njaa.
Wewe kula do yako.
Hawataianza ati scratch wateseke.
Mimi ni save, nani atakula?
That's why the rich remain, the wealthy remain wealthy.
Lakini sasa ukasema alafu ukufe.
Ndio nani atakula hiyo do?
Watoto wako watadishi.
Hakuna mtu perfect yao.
Nani atakula? Wewe ulifanya kazi wakakula.
Nani atakula?
Wewe ulidedi. Nani atakula hiyo do?
Nani atakula hiyo do?
Nani atakula hiyo do?
Mi I think yenye nataka hata Mungu akanibless
Hey, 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 God.
Eh.
nikuwe ile extremely rich. Nataka watoto wangu ndawaonde kutoka day one, ndaonyesha pesa yangu, sio pesa yao.
Hey.
Bas.
It's true.
Inafaa kwa hivyo, inafaa kwa hivyo.
Wait, don't you owe your kids success?
No,
No, no,
No, you don't.
Wewe
no.
Sasa tumesema
uliamua uwalete kwa hii dunia na wadai.
Who told you?
Hapo
No, then if you don't
Who told you?
Let me just finish my point.
want to give your kids a head start in life, don't have babies.
they came with it. Walilikuja
Wacha kurudia because sijamaliza.
Ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Usirukie because sijamaliza point. Wacha nimalize point.
Aya, maliza tusikie.
Eh.
The reason why nasema hivyo, kuna ile sense of responsibility. Unaona, I want my kids to celebrate their own wins kwanza. Unaona, yenye mimi ndakuwa nayo inafaa ikuwe top up.
Ni kweli.
Unaona, mimi I'll give them the best education. I'll give them the best mambo na health.
Tools.
The tools. Mimi nakuprovide na nakupatia vile tunasema.
Enda lima bana.
Sitakupea samaki, nakupea the fishing rod ndio ile samaki ikusaidie.
Eh,
Unajifishia ikusustain. It's like ile parable ya wale watu walipatiangwa pesa.
talent.
Ile ya talent.
Eh.
Si kuna ule mwenye ali multiply.
Kwani unaenda kanisa peke yako?
Simon anajua hata Biblia ananishangaza.
No, si kuna ule mwenye alimultiply.
Eh?
Si ndio?
Na mwenye alizika yake kwa ground.
Ikakuja no, so yule alimultiply na huyo watatu alisemaje, mimi
Parable of the sower.
Alizika kwa ground mpaka
asante ulinipea hii pesa nimekuwekea vizuri, ndio hii chukua.
Shika pesa.
Sasa prodigal son ndio
Unaona?
Wacha
mnakemea.
So
nikusupport sasa.
Mnakemea prodigal son.
Naweza
Alipenda anasa.
Mahali pajua akaenda.
Huyu ni prodigal son.
wacha Saimo. By the way, Saimo ako na important.
Ukimsupport anaenda mbali. Hatarudi.
Hapana, unaona Saimo Kenya anasema. Actually there is a saying inasema tough men ama strong men raise weak men. Unajua kwa nini? Juu mtu ametengeneza do yake anasema, mtoto wangu sitaki awai lala.
Strong men create
Mtoto wangu siwahi taka.
Inakuwaga Strong men create easy times.
Weak men. Oh, easy
Easy times. Easy times create weak men. Weak men create tough times.
Nyinyi ndio wahenga.
So unaona hiyo saying ya Saimo. Make sure that your son, hata kama umetengeneza do, akikuja in this world anajua first of all as a man you should be a provider. You should be able to work hard for yourself and for your family. Si ati akuja aseme babangu ako na kakitu mi bana.
Na kama ako na kakitu.
Na kama ako na kakitu si ati unampatia do. Wacha boy aende shule, akuja manage kampuni umemwandika. Unaona?
Si ndio hiyo?
Unamlipa, anawaka kama the rest.
Exactly.
Unamlipa. Na si ati unampatia preferential akichelewa.
And let me tell you, unaona in that aspect, assuming ukiwa na hiyo maybe ulikuwa na hiyo kampuni kubwa.
Unahead.
Umefunza ule mtu hii atagrow akijua hizi sio zangu, hizi ni zake, wacha nijisukume nipate yangu. Hata ukimwachia kenye utamwachia, wataichunga vizuri na wataimultiply. That is my reason.
But that's what I said. That's why I said Mhindi akifungua duka yake unaendanga kole, sawa?
Mbona useme
Ukikuwa vacation, I'm Kikuyu.
Anafanya hivyo.
So okay, si wengi hufanya hivyo.
Si wengi.
So Mhindi, wao ni biashara za Wakikuyu wakidedi zina dedi.
Muthukinjo Paints
Muthoni and Kinyanjui tunajua kampuni.
Unapata Otieno hapo.
Otieno acha anunue range na alale kwa range.
Hapo hivi wa counter, anapanga mambo yake.
So you see, no, Mhindi akiwa na store yake, sawa? Ndio yeye ataenda shule, lakini akitoka shule atakaa ni London. Holiday atakaa mtaa na atakuwa kwa ile duka yake na babake na babu yake.
Ni kweli.
Akifunzwa venye kunafanywa, this is how it goes, this is how we buy, this is the profit, this is the mtu yeye anajua kurun hiyo kampuni, una understand? It's the same thing you're saying. Like haumpati tu rahisi amekaa tu ameweka miguu juu, anafanya job. Ushaingia duka ya Mhindi ukapata wako wote father, mother, children, grandma, wote wanauza tuseme ni vitabu.
Na wakamba wawili.
Na wakamba wawili wakuambia siri.
Si uongo.
Huyu na huyu. So you see, unaona hiyo sense?
Sense,
But unapatanga, umeona?
Mutinda.
Unapatanga wote wanafanya kazi because they believe if you don't work, you don't eat.
Wanakuja kazi.
So utapata Mhindi ni sawa, anaishi flamboyantly huku nje, lakini akiingia saa ya kazi anaingia saa ya kazi. If you're afraid to get your hands dirty, utalala njaa. You see, so hakuna rahisi. Yes, you show them how to make the money and show them it's not easy. So that when the time comes when it's for them to inherit the company, wewe umeamua mimi niko 70, acha nipige laps zangu niende Croatia wapi nijione dunia, ukiacha kampuni haianguki.
Uende kwa baba.
Wewe unapiga tu simu nitumieni pesa ya
But
Show them a sense of responsibility.
vacation.
mnaangalia tu na point ya mjamaa.
Exactly.
Na mtu ana do, na mtu ana do, mtu ana do.
Hebu tuambie point ya ghetto, tuambie point ya mzee ana do, tuambie.
Tuko base pale, tuko kwa nyumba kando yetu.
Kwa nini Chris aseme wa mtu hana do?
Si ndiye ameleta.
Yeye ako na do.
Unatumia life bure.
Haezi
Unaona shida ya watu wa Manchester ndio hii.
Umeona?
Shida ya watu wa Man U.
Anarudia tu.
Mimi nakutetea, wewe unaambiwa ueleze poverty.
Shida ya watu wa Man U.
Mimi naambia
Acha tusikie yake.
Lakini ukweli.
Acha tusikie yake.
Haya ndio imenihit, ai. Hata ndio imenihit.
Bado umeleta. Si ndio ameleta mtu ana do.
Hata ndio imenihit walai.
Hebu tusikie ya mtu ana do.
Hata ndio imenihit. Sasa kama mtu ana do, nadhani pia akiwa na position, si anatafuta, anakanga akisema I wish ningekuwa naweza provide ya mtoto wangu this and that, si ndio?
Go on.
Siko in a position to do so. Mtu ako na do sawa, I get part yenu ati
It's one step ahead.
Mi nasema providing for wewe do your part.
chunga vitu zako.
Your work as the parent is to provide for the kid. Ensure the kid never lacks. Hiyo ni ule msemo mwenye ako huku juu. Unaona? For ule mse now for I think for wale watu.
Point of view mwingine mwenye
Hebu tusikie point of view ya Chris. Chris, tupeleke ndani kwa
mi
Mbona Chris unalazimishwa hiyo point?
ndani. Alikuwa anaongea mna.
hata na unaweza tuambia.
Basi hebu tusikie ya Sule.
Oh yeah, guys, ongea huyu.
Sule wacha kukuwa recruited.
Sule hata si mwenyekiti hapo kwa sakafu. Hebu Sule tusikie yako.
Amesahau amesahau recruitment.
Tell us. Sasa poa.
Okay, yeah, mi
Ati?
naamini you eat what you kill. I think nilisema hii, sijui nilisemea wapi, but yeah,
Ujuzi.
Hatari.
you eat what you kill. So we kitu hujaua, don't expect to eat. Hata mi my kids mazee, I'm sorry man. Me I'm not here for.
So is it wrong for your parents to have wakiwa kitu?
Yeah?
Sawa, parents wangu wako na do, tuseme budangu ako na hiyo do.
Seti kama wako na tu.
Wako na do.
Thank you. Ako na do gigs, yes, budangu ako na hiyo do.
So juu mi ni mtoi wake, is it wrong for me to have certain benefits zenye
It's not wrong.
It's wrong.
zenye mtu
It's wrong.
It's not responsibly.
Why is it wrong?
Who's talking?
Because buda yako anaendeshaje? Ngoja. You hear the privilege in his voice? Let me tell you, no. It's not bad. I mean, if my dad drives a Lamborghini, let me tell you.
It's not bad. Wacha, but you see, the thing ni ati
Tuongelee problem.
Wacha niongelelee Lamborghini Urus.
Tuko Kenya.
Kama buda hujaona Lamborghini Urus Kenya? Hujaona Aston Martin?
Wacha niwaambie.
Acha niseme kwanza, acha niongee. Kama baba yangu anaendesha Aston Martin, nitachukua, nikigongesha tutaenda garage. Ama namna gani, my friend? No, but I'm saying there's no way you're going to walk to school and your father has a car.
For me,
Unajua mjaget kile Saimo amesema. Saimo amesema aje? In as much as uko na do, uko na hiyo ability, acha watoto wako wakuwe responsible. Teach them how life is.
But usiwatese.
Ngoja, ngoja, ngoja.
That's what we are saying.
Wacha story. Si story ya
Yeah, thank you.
Ngoja.
Hakuna mahali nimesema
Hebu nipe jazi tu.
Acha
Hakuna mahali nimesema
Alex, I'm saying this. Kuna kitu mjaget kile Saimo anawaambia. In as much as uko na do, acha your kids wakuwe responsible. Doesn't mean ati juu wamepanda matatu wameenda shule, they are suffering. Si lazima udrive. Kuna watu huku nje wamezoea matatu.
Cha muhimu ni ufike bana.
Wacha enemies wasafi.
Thank you. Kuna hiyo. Acha, in as much as uko na pesa, acha mtoto ajue kuna life yenye unafaa uface as you. Kuna your own life na kuna life ya wazazi wako.
But can I tell you something?
Acha kuwa in that bubble ya life ya wazazi wako. Ati juu ana drive kuna hiyo mindset ya
Aya. For me kenye nilikuwa nasema, Alexis, ni ati kufunza mtoto hivyo imaanishi sio kumtesa. Na mimi si mtese mtoto. As a parent you shouldn't tesa mtoto. But mzazi pia, mtoto pia anafaa elewe wewe because wewe you are lucky unakaa nyumba imefanikiwa. Kuna ule pale mwenye anaonanga hivi. Allow your kid kuona all aspects of life. Unaona? Because inampatia utu. Unfortunately, most of the rich kids wenye wako na kwa spoiled hawanaga utu. Anyone mwenye ako
What? Umepointiwa vibaya.
Anyone mwenye ako
Wamesema
Point, continue.
Anyone mwenye ako below them wanaona sio mtu. That's what wana maybe anakuja na kukanyaga ama anakufanyia hivi ama hivi hivi. Hiyo inaletwa because umefunza ule mtoto everything that you have. And that's why unapataga a very rich humble guy with a very spoiled and good for nothing kid, because akumfunza, alibombard mtoto na mapenzi Na entitlement, na ule mtoto akugrow lakini ule mtoto alijua ati mimi nikitaka anything napewa.
Entitlement.
Mimi kenye mimi I'm emphasizing hizi, mtoi lazima ajue kuna kitu kujitafutia. Ni yangu maybe utaipata siku moja, but as of now sio yako.
It's mine.
Sawa, wewe cha muhimu ni uende shule. Vile utafika ni mimi na figure out. Sawa, na kufika sio lazima upande uende na gari yangu. Unaweza chukua hata matatu. Nani alikwambia mwenye anapanda matatu atafika?
Si unaweza panda school bus.
Haina shida.
School bus unajua ukuji peke yako, mnaona hata
Exactly. No.
Hata mabeshte zangu wanaingia kwa gari.
Relax. Yes, so ufunze pia ule mtu, because unaona ukifunza mtu responsibility pia atajua kudeal na watu. Ndio ile siku hadi wealth yako kusema unamwachia, ataweza kudeal na watu. Responsibility teaches you almost everything.
That's true.
Unaona? Lakini mtu mwenye amekuwa spoiled, hata ukimwachia kazi, si ataenda anze kuclash na watu huko? What happens ukianza kuclash na wenye walikuwa walisaidia mzazi kujenga hiyo kampuni?
They pull out.
Inaanguka. Una get aspect yangu. So mimi si hatusemi ati mtoto asiteseke.
Pia wanafanyanga ingine hivyo, umeweka hivyo, kuua achukue vitu zako.
So lakini mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Watu ukibombard mtoto na mapenzi, muonyeshe ile ni mbaya, hii ni mbaya, ule anakaaga hivi, ule anakaaga hivi.
Wacha mtoke nje.
But let me tell you something. No, let me tell you. No, let me tell you.
True.
Like it just depends basi tuseme with a parent. Because let's say, like let me use my example. Like growing up, my dad used to travel a lot outside the country. He'd leave gari hapo nini and those kind of things. My friend used to steal their parents' vehicles all the time. Mi sikuwaiba gari juu mzazi aliniita kando akaniambia, ni sawa, gari ndio hizi, kifunguo unajua mahali iko.
Wamekataa.
Acha kusema your friend, sema uliiba lakini
Ah, sijaiba gari.
Yeye anasema ilikuwa.
My dad can, no, my parents can testify. Me anytime nimechukua gari ni nikiwa mtu mkubwa. Let me tell you, let me bring you up to speed with what I was saying.
Tumia matatu.
So nimetumia matatu.
Hii si tunaiba hadi saa hii.
Tukienda campus nilikuwa napanda matatu.
Alex sasa tumekuwa donda na yeye pale.
Si tunaiba hadi saa hii.
No, let me tell you. Sikia huyu anaiba hadi saa hii na miaka yake karibu 30. But see, let me finish.
Alex sasa anakuwa donda na anaitisha watu hapa kama gera.
Let me finish. Let me finish. No, let me finish. But like growing up zilikuwa hapo. Mabeshte yangu walikuwa wanaiba, but budangu aliniita akaniambia it's good to be friends with your kids. Then unasema like teach them and all those kind of things. Budangu aliniita akaniambia ni sawa, gari utaiba. Hujaenda driving school, you don't know how to drive a car. Utaenda nayo kwa barabara ikuue and then hiyo kitu ilinieka uoga. No, ilikuwa ukweli.
Oh, uliogopa kukufa.
No, ilikuwa ukweli. The first time beshte yangu aliiba gari ya
Yes.
Unasikia?
madhake Mercedes, tumeenda huko Mzururo Strathmore, imegongwa nyuma.
Shule anajua kuendesha.
Tulikuwa tumedanganyana tuko wapi? Library kando ya US Embassy. Unaanza kuambia mzazi nini?
Eh, unaenda library US Embassy.
Where were you?
We, kwani kwa teseka aje sisi?
No, utaanza No, utaanza kuambia mzazi ulikuwa wapi? Ama if something happened to us.
Unaenda Gigiri.
If something happened to us, tungesema tulikuwa wapi?
Mimi Gigiri hata sijawahi pita hapo.
But you see, but you see,
Na sijui man.
Gigiri kwa wapi?
show ikiisha tuende na nyinyi ni masho.
Wewe usikii mimi nashangaa.
No, but you see, the way my parents spoke to me, no, the way my parents spoke to me, it wasn't ile
Sikia tu alikuwa anakula pizza lunch yule ya.
Kwa walikuwa wanakula.
ya vibaya, ati umekuwa pia mkali sana juu pia mzazi kuna venye akikuwa terrorist kwa nyumba utakuwa unafanya tu
Nilikuwa nakula githeri na supu.
Unajua naona kitu moja, Alexis.
vitu mbaya, mnaongea na yeye.
But still at the same time,
Unajua naona kitu moja, umezunguka umeleta point yako kwenye Saimo wako.
No, sijakataa, ndio nimeanza na kusema inategemea na mzazi.
Funza your kids accountability. In as much as utawachia. Thank you.
Unajua watoto wako, you understand how to approach them. Ndio si nimeanza kusema you need to know what kind of parent you are with your kids.
Ni maana naambiwa, yes, and that's what I'm saying, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo kwa if you want.
So if you ukilea mtoto wako anapokuwa mtoto wako kuwa mtu mzuri, mtu responsible, that is who he will or she will be. Akiamua kupotelelea huko mbele, let me tell you, me as a parent, I don't know if
Wewe umepotea. Umejipoteza yani
Saimo
Aya, ngoja ngoja, kuna point
ujinga.
anaongea kama parent.
inakuja hapa.
Sikiza parent.
Simon kama mzazi.
Ongea kama parent.
I'm not a parent, but I usually feel I'd be
Oh.
You're not a parent.
Sasa amedanganya.
a very
Acha wewe.
Tulikuwa tumekupea audience.
Nasema ni mzazi.
Mpatie hata mic hiyo.
Mimi kenye naweza sema ni mimi hata nikapata mtoi na Mungu amenibariki hapo. If naona wewe hauwezi manage vitu zangu when I'm gone, sitakuachia anything.
But the thing is that
Because I'd rather tafuta mtu huko nje mwenye ataendeleza my dream than nikupatie wewe ukill 20 years ama
Ama imuue.
20 years of hard work
30 years of hard work.
Lakini si ushakufa.
in a day.
My son, haijalishi, haijalishi.
Si ushakufa, it doesn't matter.
nani atakula?
Because he had a dream.
For me, no, for me I had a dream. Mimi, let me tell you, no, mimi kama mtoto wangu
It was yours, haikuwa mtoto wako.
Anataka kitu perfect.
haitaki, and that's what I'm saying,
Mm.
Buda, hakuna mse
and that's what I'm saying.
Kitu perfect.
perfect.
Lazima atake kitu perfect.
Sio mtu perfect. I'm not looking for something perfect. Me, what I'm saying is, if you as my child, you cannot be able to handle what I left,
Eh.
You leave it to a stranger.
So unajua wewe saizi, unajua mzee anaelekea pale kwenye
I'd rather give it to a stranger.
Yeah.
wazazi wetu wako.
I'd rather give it to charity, someone mwenye.
Zi.
Yeah, because
But hakuna
Unajua wazazi wetu
I've seen someone
mzazi
wako pale.
alisema, I better leave this world to
uraise mtoi akisema namraise vibaya.
Yeah.
someone he has worked with, or even if he's the co-worker, than leave to his kids because
Mzee ana
Exactly.
anaona
Because nikiona wangu ni wale wajinga wa kutaka kuana, badala ya kuachia hiyo pesa mwanze kuana kama watoto
Can I tell you?
you better leave to someone you trust.
wajinga. Let me do.
Muone kama hamna.
It's not kama kuana kama kuna
Unajua legally, now speaking now
Saimo.
As a lawyer,
from
Eh.
as an advocate, as a judge.
when you start talking about hizo laws za inheritance,
inheritance.
Hebu tufunze kitu.
you find that sometimes you can do what you're saying, but then they can challenge it, and in court they can get something.
Thank you. You go challenge.
But again, there are better options of trying to cater for kids who are not straight in the head. Unaona? You can establish a trust. You can say this point, when they get to this point, this amount of money goes to them. When they get to this point, this amount of money gets to them. You see, you have something structured. Then you can also make sure that you die tested. You have a will. No. The will stipulates 1, 2, 3, 4 things for these kids, 1, 2, 3, 4 things for the other kids. I think it's very important when it comes to now dealing with kids, because you don't know, mtu anaweza style up ukiwa na yeye, but when you are gone again akuwe kitu ingine.
Mm. Correct.
I think sasa vile unasema, so for me that's why nasemaje.
So
For hiyo maybe unaiweka kando. Huyu mtu nikiona maybe ni mtoto nonsensical. Kiburi kia mtu. What I'd do?
Ni mtoto wako bado.
Mtoto wa nyoka,
Bado
Mtoto wa nyoka?
mtoto wa nyoka.
Eh.
atakuwa atabaki kwa mtoto wangu, but naweza acha ateseke Ndio I realize the value of what he has.
It doesn't make sense at all.
But there's no honor in suffering.
To me, it doesn't make sense. Thank you. Unajua mtoto anateseka. Ile time atapatana nayo hivi, anaipiga vita mbaya sana.
But can I tell you something? Can I tell you something? Either way, mi naweza achia tu mtoi wangu hizi vitu. You know why? Wacha akule haribu akitaka, because why? Umse hakuandika barua akiwa mbinguni akasema nizae. Ungeamua sipati watoto.
I don't know, I feel
Because ni responsibility yako so long as ulimleta kwa dunia, right?
Right.
Thank you.
You're very right, but mimi nafeel aje my hard work and my pain and suffering juu ni wa make sure mko na maisha mzuri.
Simon,
Hiyo ni They don't care.
Haifai kupotelea down. Because
Simon, let's conclude. Ona, let's just say this. It's important to have kids.
They don't care.
Ndio? It's also important to know your kids. It's important to make sure that you raise them well. Sometimes you can even impart knowledge na kuwachapa na kuwakata uwekee knowledge, wengine wakuwe tu ni wajinga tu naturally. But now the best thing is, unaona hizo vitu mbili nimekuambia, make sure that if they are still young, you have a trust. If you die, make sure you have a will. Thirdly, and to finish everything, one thing I usually don't advocate for ni kujinyima ukiwa in this life. Don't feel like you are supposed to give your everything and not take something from what you have invested to have a good life for yourself. No. You should also make sure that you live a good life. Ndio usikufe uende kule mbinguni kwanza unaona ile mali ulitafuta venye inaenda unakasirika. Unaona? It's better ukufe useme hata kama nilienda na nilikuwa na mali, hata kama wanaharibu, I also enjoyed my own money. Yes, and I traveled when I could. I met friends all over when I could. I drove the best cars when I could. Unajua the issue of regret inakujanga sasa umekufa au ulikuwa umejinyima, daily umejifunga mshipi. Kitu kama
Wakili, naona uko sawa kabisa, shida tu ni team. Shida tu ni team. Mindset ni the same, lakini team ndio shida. Ndio shida.
Shida ni siwezi ingia timu inaitwa Arsenal.
Arsenal.
But let me ask Wakili something.
Titus.
I have a question for Wakili. I have a question for Wakili. So I'd like to know, tell us, what are some of the things that people do on a daily or without knowledge? Most of us do them, zenye hatujuangi ni illegal, ama unaweza kuwa sued for those kind of things, but actually ni crime tunafanya. Ni venye let's say watu venye wanasema wame normalize sasa mpaka ikaangi kama hata ni crime. Ni kitu mbaya. Tell us some of those things that tunapatanga tumefanya, unajua watu hufanya, kuna marafiki wako hufanya na unaonanga na unajua huyu kijana hata sema ni nani, huyu ashajitetea. Anamchuna koti hapo.
Me personally, what I think is that according to me, the people I've met, Kenyans actually are very informed people. No? It's so hard to meet a person who is ignorant at this time and
Wale wa kukojoa pahali wafai kukojoa.
Hizo ndo vitu zenye nasema. Unaona hata wewe unaelewa hiyo ni makosa. Unaona? Naandikwa pale kojoa ikatwe, lakini
Nyeri, Nyeri.
Hiyo ukate tuone.
I feel madem kama wangekuwa na ability ya kukojoa anyway, wangekuwa na misuse ya ability.
Kuna wenye hawajali.
Haingekuwa na aibu.
Ingekuwa na Hapo hapo.
Hapo hapo. Hapo tu bali huko.
Unaona hadi hizi places zimeandikwa like no dumping. Hapo ndo
Hapo ndio wanakuwekea, utafanya nini?
Kitu yenye nimekuja kurealize ni eti one of the things that AI is one of these issues zenye zimekuja of late, and I feel like there will be a lot of legal issues with AI because you find that people are sharing information on AI, wanaona wanasaidiwa, but do you know inakupatia free information kwa nini? Because it's benefiting from you. It's gathering your information.
Oh, your information.
Unaona kuna mtu ameandikwa kwa kampuni in sales. Nasema I have an LPO with this and this company for this and this goods and this and this amount. Unajua usha give information ya your company to a third party na ujui.
Information. Personal information.
So imechukua ile information, and today at this era the most important and the most valuable thing is information and data. So hiyo ni one of the areas zenye naona zitaleta a lot of legal issues. The other thing I think ni hizo tu mambo ya data. Unaona unaenda kwa hizi apps, most of them unaona zinakuambia Test this thing, inakupatia maybe inakuambia it will generate something for you, a picture or something. If you do something, if you give it information, unaenda unaweka email address yako, unaweka phone number, all that information is being collected. Now your images zenye una share when you want to generate, unataka kugenerate something, those images are also being captured, they are also being stored, and people trade on this. And that's why you go to IG, ulikuwa umesearch kitu YouTube, unaenda IG, unapata unapatana
Unapatana nayo.
Yeah, unapatana nayo.
nayo. Utasema ni algorithm inakufuata, what have you, but do you know it's because YouTube umelogin with your email, umeenda hapa umelogin na email yako, umeenda FB umelogin na email yako, umeenda mahali pengine umelogin na email yako. So whatever you are doing is being tracked throughout. So this is the new era of information and data, and I feel like that's the most important thing that people should know now, and they should stop sharing.
Wasi overshare.
Yeah, you should stop sharing information anyhow.
Like another thing I'll tell you as a anyhow.
It's anyhow.
Anyhow.
Imekuwasha.
Mwalimu.
Hey, engineer.
Hata
I'm sorry. I'm sorry.
Ah, it's okay, it's okay.
hizo cookies, hata hizo cookies, ndio?
He who does not accept, hata ndio nilikuwa niseme, yeah, as a cyber security professional. Do you know the easiest way to get hacked is cookies? Wewe unaingianga tu
Mm.
Una accept all, eh.
una accept all.
It's
Yeah.
Buda, umewapatia
very
Reject all.
access ingine crazy.
Watu wapendi cookies.
ngori.
Unasikia sasa? Wewe unaingia tu website, accept cookies. Una accept ndio itoke.
Ama ni zile za kuifinywa.
Unaona
Manches.
I know.
itaenda haraka.
But you don't know the amount of power you give these people. When you look at it from a cybersecurity end, my goodness, the amount of
Let me tell you, I think even the worst one ni ile yenye watu wa kutumia illegal streaming sites.
Tumetoka kutumia moja.
Mlikuwa nini?
Wewe nani? Allegedly.
Hiyo ndio unajua, umeona tukiwafinya kwa hiyo site ndio maana sasa
I protect it
So like unaona hizi ma illegal sites.
Sasa ushaifinywa na round moja, bro.
Eh.
Huyu jamaa
The terminologies that are happening here.
bora umefinywa, bora
Niko concerned.
watu wa Arsenali
umefinywa, bora
Kifinyi.
nao,
umefinywa,
Kifinyi, kifinyi, kifinyinyizi.
watu wa Arsenali nao ni
bora umefinywa.
Naona
viwete, viwete.
Eh.
hizi ma illegal streaming sites ni nini nini nini. There's this guy I usually watch. I like watching him on YouTube. Ni exposing hackers. Unaona watu wakihack. So si utafuta you play the victim and then si wakiasha now ana access from the back end. Ana hack mahackers. Anamwambia jina yake, even the si kuna vile ile computer inaweza fanya kama kuna CCTV utamhack hadi CCTV. So I feel like hizi ma sites sana sana ndo zinatupeana vibaya sana.
It's true. And always read terms and conditions.
Watu OnlyFans.
Nani anasomanga terms and conditions, tukue honest?
Ngoja, watu wa
OnlyFans.
Chris ameguswa.
Chris, hebu tuambie.
Ah,
Toa ushuhuda.
Mguso, mguso.
I watch.
hiyo hata nasikia leo.
Oh, ah!
Huyu ni subscriber.
Huyu
Huh?
Subscriber.
Sule ni entertainment.
eh?
Elezea, inaitwa edutainment, education na entertainment.
Hiyo actually by the way nafaa tuongelee hiyo story next time. Tuongelee hiyo story ya OnlyFans na nini nini.
Iko na msisimuko.
Hiyo lazima tutaikalia chini properly.
Na Saimo ameipenda sana, ameiongelelea mara tatu leo
Sana sana sana.
Mimi tukiongelelea, mimi nilisema inadanganya watu.
tukikount.
Inapea watu an illusion of happiness. So, but I feel when it comes to just protect yourself online.
Mm.
Angalia zile vitu una search. Incognito is never incognito.
But let alone just incognito. Can I tell you something?
Wa-
Ni nini? Imesusa nyumbani eh? Eh?
But you see, let me
Nasikia Giggs anafanya.
Eh, hata wewe piga.
but this era we're in is like, I think, the craziest era for anyone to ever live. Remember, first of all, like how your parents would tell you don't talk to strangers. Manze unaingia tu pale kwa simu yako, unaorder Uber, random stranger anakam, unaingia naye kwa gari, mnaenda. Like it imposes so many risks and weird things around you. Like online unaingia tu Sule we mwenyewe tu bila hata kuwekewa risasi kwa kichwa.
I feel
Eh,
Unajipiga picha, unajieka pale.
inatufanya hii mambo
imagine.
Msee akitaka kupretend kukua wewe, alafu amekutumia tu site illegal kwa email, usha click, uka accept cookies.
imetufanya Unaweza kufanya vizuri.
Uh-huh.
Msee ataiba kila kitu yako, ako na picha yako, ako na like
Yeah.
Let me tell you, mi hata siku hizi hadi naogopa kusave kuweka do kwa bank.
tunajiekanga kwa risky situations mob. Unapost mpaka na location yako kwenye unaishi.
Uh-huh.
Hadi kuweka do kwa bank naogopanga sana because the fact that unajua hadi bank umeweka namba yako, phone number na email. It's very easy hata sasa mtu kuguess pin or anything. Me there's a time my ATM iliibiwa. And kuifunga bado do inanyonywa.
I had to block that account kabisa.
But you know, yeah, you know what he's saying? Kuna msee kwa bank aliniambia yeye allegedly ana feel bank managers ndo hutuma msee aibie msee ukikam ku withdraw a large amount of money kwa bank.
Slow side.
Because hawa si ujuaje uko na do.
Yeah.
And they usually follow you immediately umetoka kwa bank.
Walijuaje?
Wanakutrace. So it is alleged.
Naulizia Mutinda.
Mutinda tukwambia na Kikamba na subtitle hapo kwa sawa.
Walijuaje?
Waliwahi.
Waliwaye.
Eh.
So allegedly alikuwa ananiambia bank managers work na wakora kukam kukuibia.
Mm.
Ume kama ume withdraw 2.5 yako clean, umeamua leo acha nibebe hii pesa cash, maybe unapeleka mahali ni ya mjengo or something. For some reason umeamua tu uko na cash.
Ndio watu wa site.
Ukitoka tu hivi 30 minutes haziishangi, ushafuatwa na wasee, mara wamekuspray devil's breath, washakuibia.
Ndio kimoja.
Hiyo ulijuaje?
Kiki.
Yani,
Hiyo ulijuaje?
Kiki.
Ah, si wewe ni wewe bank manager.
Kukaa na medics. Si ndio nimekwambia nimeanza na it is alleged.
Ah, la, la.
Niliandika.
Inaweza kuwa hizi story unatupea za alleged.
No. But
Unaweza kuwa main character.
naweza kuwa professor. Ni mask tu, ni mask tu.
Hey, God, God, God. Hey.
But I think this era we live in is a very crazy and terrible thing, because I look at kids who are like 5 years old and I'm like, I don't know what is going to become of these kids. At least we had a childhood. Like when I was like 5, kazi ilikuwa kuride my bike kwa store, polite, polite.
Ya mlikuwa na ride, mlikuwa na bike?
Sisi ni wa Cartoon Network.
Nini?
Tuliona hizo vitu zote Cartoon Network, Disney.
Siko Cartoon Network. Bano.
No, but you see,
Mlikuwa na TV?
Ai, nilikuwa great one.
tulikuwa
Eh, wewe ni ile ya tumbo.
na creative things happening.
Yeah.
Eh.
And we had people skills and all that.
Mm.
So like I saw something in that's happening in Japan. Japan is very developed. It's everything that probably Kenyans are dreaming of their country to become. But these guys are lonely. Guys are even paying people online to just come have conversations with them in their houses.
Wapi hapo?
That's how crazy it is.
Si wakuja hapa.
Wapi hapo?
Wanalipa watu waongeleshe.
Japan.
Alexis anaweza kuwa millionaire.
Yeah.
Wakuja hapa, wakuja hapa.
Kenya tuko na story mingi.
Yeah, Japan. Mimi ningekuwa
Sahi hata
Sasa unajua kuna watu wana kazi huku nje.
nimeomoka. Imagine.
Na
sahi
Sule hapa.
unamwambia kazi yake engineer.
Sule angekuwa amekafunga.
Sina kazi bana.
Engineer.
there's no social connection anymore.
Hey. Mm.
So you see,
Mm.
with that being said and done, I don't know. We can have a conversation, a very, very long conversation that doesn't come to an end about how crazy this is.
Mm.
Mm.
Don't get me wrong, it comes with a good, all right? Because like you see how a doctor can perform a surgery when he's miles away.
Mm.
And we appreciate that. Yeah, there's a doctor who performed a surgery in Africa and he's in Europe.
Yeah. Wana explain.
He just goes online, kuna hizo vitu amepewa, amekuchinja na haja come physically. It's a good thing. But then again, I don't know, pia cons zake pia ukiangalia manze, tungekuwa tu tunafanya hunting and gathering, tunaishi kwa caves.
Yin and yang.
But anyway, ingekuwa
Mhm.
Ingekuwa poa, ingekuwa fiti.
fiti tu, ingebamba. Unge worry taxes, unalala nje kwa nyasi na wanyama.
Haki walai. Sahii hata ningekuwa na kuona through.
Lakini shida ilikuwa na
Na sasa hiyo sahii umeficha kila kitu, hata mmevaa vitu zingine kwa kichwa.
Wewe hapo nyumbani. Wewe hapo nyumbani tuambie what you think about this social media era. Tell us what you think about girls and sports. Sport gani ya madem, sport gani ya maboy, ama inafaa ifike extent gani? Lakini then again, beauty lies in the eyes of the beholder. Na one man's meat is another man's poison. Kuna mwenye anataka huyo mwenye anacheza.
Another man.
Huyo sister Reece James anataka huyo.
ameiva lakini
Ule alishikilia
Eh, nani hataki huyo?
You see?
na.
You see? But you tell us at home, you can tag us wherever on social media at The 1% Club, on Facebook, on X, on TikTok, on Snapchat, on YouTube.
Tikitoko.
Don't be a bore. Tell a friend to tell a friend. You already know the vibe. See you on the next one.
Peace.
Adios.